Hello, mambo vipi? Kwa majina naitwa Bakari CAWINNA, almaarufu kama CAWINNA, na nipo na usingizi wangu hapa.
Naitwa Sameerah.
Okay, and this is our love story. Babe, hivi unakumbuka nini kipindi ambacho naanza ile kukufukuzia?
Unataka nikumbuke usumbufu wako?
No, hukuwa ni usumbufu kwa sababu ndio hicho ambacho kimetufanya mpaka sasa hivi tupo hapa.
Ulikuwa msumbufu sana.
Na unakumbuka kipindi ambacho ndo naanza kukutafuta vile na kutext na
Kujifanya mteja.
sio kujifanya mteja actually, kwa sababu nilikuwa mteja kweli kwako, na so mara moja sio mara mbili hadi jua kufikia kuwa hivyo, lakini nilikuwa mteja na mteja mzuri tu. Kwa nadhani nilifuataga t-shirt, na hiyo t-shirt nadhani na wewe pia ulikuwa nayo, imeandikwa love hapo.
Hautaki kuiacha.
T-shirt ninayo na mpaka kesho bado ninayo, sijui kama t-shirt bado ninayo.
Kumbukumbu au sio?
Na kipindi ndo nadhani nilianza kutumia message WhatsApp, japokuwa nilikuwa ni zile nimekutumia message okay, kwamba ni
Ukajifanya ndo maarufu CAWINNA hapa.
sasa ilikuwa ni ili uweze kunijua,
Nikakwambia ndo nani?
sidharau
Sasa unavimba.
zilikuwa hizo. No, sio kuvimba, kwa sababu ilikuwa ndo rahisi mtu kunijua, kwa sababu nilikuwa najua kivyovyote unatumia simu na niko kwamba ushai kuniona au ushai kunisikia. So that's why ndio maana nikaanza kujitambulisha kwamba CAWINNA hapa, ili mradi isiwe ile namba ambayo ijue, na nikaanza kuni ignore, japokuwa pia ulini ignore hivyo hivyo.
Sema wewe kweli ni mjinga. Yaani ndo kwanza unajuana na mtu afu unaanza kuita baby, mchumba.
Sasa si ni kuingiza kwenye mfumo.
Hizo sio nzuri. Na ndio maana nilikuwa nakukataa.
Sasa mimi ni namna ambavyo unajua wanaume tuko tofauti. Okay, so mimi style yangu labda ile ilikuwa ni hiyo. Nikaona tu kwamba labda huyu ana upweke wa kuitwa baby labda.
Kaje. Kwa ukaona hivyo nikisema nitamvuta eh?
So yesema tutamvuta, lakini mwisho wa siku end of the day ikawa nini? Kwa hiyo just ni plan. Na mimi nilikutext WhatsApp kwamba nahitaji nguo. Na nilikuja mpaka dukani. Japo kabla sijaja nilikuwa na ile na kutext pia ni TikTok, lakini nikupo na nafuta message.
Unatuma unafuta, unatuma unafuta.
Nilikuwa naandika afu nafuta. Unaweza kuona notification yangu kwamba message nimetuma ile ukiingia uione. Na kwa nimeifuta kwa sababu nakuta labda kuna vitu pale nimeviongea najua akiviona hivi atazingua.
Utaona kama vile unajidhalilisha.
Sasa kipindi hicho tunajikuta ndo tunalinda brand.
Sasa wewe ulifuata t-shirt eh? Kwa nini ukafuata na vingine?
Mimi nilifuata t-shirt, uliniuzia t-shirt, nikawa mteja wako mzuri wa nini za kulalia, yes, pajama, na nilikuwa mteja mzuri tu kwako.
Pajama.
Si mara moja si mara mbili.
Mwenyewe ukajirekodi hata sijakuomba ukanitumia.
Nikakutumia. Sasa ndo ilikuwa namna ya kukuweka kwenye mifumo yangu. Na wanasemaga Mungu si Athumani. Likawa lile ambalo mimi nilikupo nalitaka liwe. Sasa japo ilikuwa ngumu kwako, sijui ulinichukuliaje.
Hongera. Nilikuchukulia sharobaro tu mwanzo. Mkaka wa TikTok.
Sharobaro kwa TikTok.
Ndio.
Sasa hivi unanichukuliaje?
Si mume wangu.
Kuna tofauti gani ya huyo kaka na sasa hivi?
Tofauti ipo.
Nini?
Zingine siri nikisema gani?
Kuna vitu
Zingine siwezi kusema.
sawa, lakini kuna vitu vingine tu ni vya kawaida.
Au nivimbii tena.
Sasa kati ya mimi nani alikuwa anamvimbia mwenzie?
Ah ah. Wewe sasa hivi unaishi na mimi yani kama sio kama CAWINNA. Tofauti mwanzo ulikuwa CAWINNA. Ah ah. CAWINNA kwenye mitandao huko.
Lakini mimi nilikuwa ni namna tu ambapo kwamba naweza nikatengeneza wewe kuniamini. Japokuwa ndio labda kwako nilianza vibaya, ila mimi kwangu labda niliona naanza vizuri.
Sasa ngoja nikuulize. Wewe hasa kilikuvutia nini yani?
Sasa nikisema kilichonivutia,
Ah, umeona sasa mbona nilikuuliza hujasema, umeniuliza ndio maana nikakata kusema.
sasa nikisema kilichonivutia wengine wanaweza wakatumia hicho pia wakakiona.
Ah ah, kuna vya siri huwezi kuvisema, kuna vya siri huwezi kusema.
Sasa hicho ni cha kwangu. Mimi zinivutia t-shirt ile.
Ah, we muongo. Muongo kwa sababu ulikuwa unatuma message alafu unafuta. Unatuma message alafu unafuta. Tena naona message nyingi nyingi zaingia alafu ukienda hamna hata moja.
Basi niseme mimi ugonjwa wangu watoto weupe.
Nini?
Cheupe.
Ha.
Kwa hivyo onaga vile white.
So vyeupe vikija unaviona vingi kwa hiyo eh?
Sasa si ninacho sasa hivi. Sasa mwanzo sikupo ni ile wanaitaga limbukeni.
Ah, huo ni uongo.
Kwa mimi nikupo ni vile.
Kwa hiyo itakuwa niwe makini sana na watoto weupe.
So hiyo sasa ilikupo huko. Sasa hivi kwamba sio kwamba ni kwamba nataka tena watoto weupe, sasa si ninaye.
Ehe, chengine.
Kingine, vingine sasa ndo vingine vingi.
Sema chengine, weupe uongo. Weupe unaviona vingi.
Labda kwa sababu mwanzo point kwamba nikaona hivyo, nikopo ndo ugonjwa wangu. Lakini hivyo vingine vinakuja pale ambapo sisi tunapokuwa karibu, ambapo mimi nilikujua sasa wewe zaidi ya wewe ulivyonijua mimi. Ndio natolea tu mfano, wewe unasema mimi sharobalo. Sasa kitu gani kilikufanya tena unione mimi sio sharobalo?
Tena nilikuja kuchoka zaidi nilipokuja kugundua unachora hina. Ah, nikasema hapana.
Sasa kwani masharobalo anachora hivi?
Unachora hina. Hapana, nikaona unachora hina sijui na yule nani sijui yule. Kaona hina tena mwanamme. Ah.
Na sasa hivi kiko wapi?
Hapo nikapoteza asilimia nyingi.
Sawa, sasa mimi nataka kujua hivyo vitu gani tena baadaye ambavyo vikaa. Wewe ukaona sasa, ukaona kwamba okay, huyu hapa sasa hivi ni sahihi.
Si wewe ulinifanya, yaani ungeacha kuwa karibu na mimi nisingekuona sahihi hata. Ile ukaribu wako, usumbufu wako kila siku kuja. Mara umekuja sijui umeleta sijui ice cream.
Yaani
Mara umekuja
mtu nakufuatilia ni msumbufu.
mara sijui unakuja kupiga story tu. Yaani unakuja kupiga story tu.
Lakini kwa nakuungisha.
Sawa, lakini ule usumbufu ulisanduka jenga mazoea.
Kwa wewe mtu akikuzoea akija pale dukani sasa hivi.
Sijasema kila mtu.
Sasa si ndio hivyo kwa ulivyosema, kama ulivyoniambia kwamba ni kitu gani.
Sasa wewe usumbufu wako si ulikuwaje kila siku unatamani kujua nimekubali, nimekataa nini?
Kuna watu hawashindi kuja pia kila siku.
Ah ah. Wewe kila siku ukija unauliza vipi? Vipi unataka kujibiwa kwamba hii nimekubali.
Sasa mimi leo jifikirie, mimi nishaeka vitu vyangu, mtoto nishakupanga vizuri tu. Na nikaona kabisa kwamba wewe ushajaa. Sasa nikajiuliza huu kitu gani anachonichelewesha? Na ndio hicho chonifanya sasa nikawa nakuja kila siku, kila siku. Lakini hata tulivyokuwa pamoja.
Ukanidanganya siku nakwambia ah, nimekubali, ukajifanya eti sijalala. Liongo hili.
Sasa ngoja nikwambie.
Akati kuja kusikia wewe ulikuwa Tabata wapi kule? Ulikuwa unapenda kwenda Tabata hotel alafu unasema eti sijalala.
Sasa ngoja nikwambie. Sasa ngoja nikwambie. Unakumbuka kuna kipindi kuna kupiga simu usiku saa 9.
Umerudi bando unanipigia.
Sio sasa saa 9 usiku nakupigia simu nakwambia da, yani nimelala hapa nimeshtuka, niko nakukumbuka sana, yani nimekuota. Unajua pale nilitoka wapi? Pale nimekipindi kile unajua nilikuwa nakunywa. Pale nimetoka baa sasa. Ile ndo nimefika kitandani natafuta usingizi na hapa ngoja nimpigie yule mtoto nizidi kumtia kwenye line. Pigia pale, baby vipi, mambo vipi, poa. Pole nimekuamsha. Naambia da, mwenzako nimelala usiku. Yaani nakwaza wewe tu, nimeshtuka hapa nikawa nikupigie nikuulize kama uko salama. Sasa vile vitu nikuulize, vile vitu uko unafanyia?
Wewe nikisema nilikuwa nafanyiwaje?
Vile vitu high level. Huwezi kumweza ni mchezo hiyo. Mtu akalewa au akirudi ana usingizi analala. Au kashaokota huko kwenye mabaa.
Na kweli alikuwa ni maigizo, maanake baada ya hapo si nimeona kama kweli yale alikuwa ni maigizo.
Mimi sikupigia, nilikuwa sikupigia simu usiku wewe.
Wewe upigi zile bebi zikaisha na nini,
Hamna, sasa si nikupo tu ni kuna vitu. Unajua kuna mazingira mkishazoeana na nini, kuna vitu akisha lazima vitapungua. Ila watu tu wanajifanyaga tu ile sijui nini. Ila
sio vinapungua. Ukishalipata lile jambo lako sasa tayari kwamba mi nini wanasema nishapiga nyavu yangu, nishavua sasa samaki basi.
Hiyo hivyo.
Ah, nini hivyo ni ulikuwa unatafuta kila muda. Ukienda kazini unasema.
Hiyo ulinizoesha wewe, mimi sio desturi yangu. Na ndo kitu ambacho mpaka ile kesho tunagombana.
So kweli.
Mimi bwana, kiukweli wewe una hiyo kwamba unachokifanya unanipa taarifa mpaka kesho kwamba naenda kazini, nimefika, nakula, narudi nyumbani na nini. Mimi kiukweli binafsi mimi sio lifestyle yangu, na ni kitu ambacho najitahidi sana, lakini hadi mara nyingi unanisema kwamba unaniona sikumisi, sikukumbuke sijui nini au sikupendi, lakini sio hivyo. Ila ni kwamba si mfumo wangu wa maisha. Yaani mimi yale mambo
Sasa sio mfumo, lakini ukumbuke kwamba hivyo vitu ndo vitu ambavyo vinaweka connection nzuri.
connection ya nini wakati mimi asubuhi natoka nyumbani wewe upo na narudi na kukuta.
Yeah, tunakwambia. Bwana, nyumbani unatoka nyumbani asubuhi, ukitoka pale saa 4 labda unarudi saa 2. Kwa hiyo ule muda kutoka saa 4 mpaka saa 2 haupo na mimi.
Wewe una wasiwasi gani kwani hapo?
Si wasiwasi, lazima tuwasiliane yani.
Sasa
Sio mpaka nikuanze.
waga tuna chati.
Ah ah. Na mimi natamani ile yani umenikumbuka wewe sio mimi.
Ila sasa unachokitaka sasa ngoja nikwambie. Okay, iko hivi, mimi sina ratiba. Wewe unajua nitaka unaishi kwa ratiba. Kwamba nikitoka hapa naenda wapi, mimi sina ratiba. Yaani mimi hapo hapo nilipo ninalokuwa ni hapo hapo. Ndio maana mara nyingine unaweza kunipigia simu ukasikia niko Makumbusho, niko huku niko huku. Kwa sababu ya nini? Mimi sio style ya maisha yangu hayo. Kwamba kila ninachokifanya nitoe taarifa binafsi kwanza, na kiukweli naona kama vile yani utakuwa umenichota sana yani.
Sasa subiri. Nani? Subiri. Nani alikwambia kwamba mimi sijai kwenda movie? Hadi ukapanga la kupanga.
Ngoja nikwambie, sio kwamba nilikupo sijui kwamba wewe hujawahi kwenda movie. Kwa sababu hata nakupeleka mimi ni kwa sijui kwamba wewe hujawahi kwenda. Ila tu ni ile ndo tunaanza mahusiano na nini. Unajua kuna vile vitu mwanaume lazima amfanyie mwanamke, just outing na nini zile kwenda kula na nini. Sasa mimi kula sio nani yangu sana, japokuwa ndio nyumbani nakula sana, lakini sio mtu ule wa kutoka sehemu kwenda kula. Kwa hiyo ndio maana ukaona outing zangu mimi nyingi sio za kwenda kula. Kwa sababu ni vitu vyangu ninavyopenda ni movie na nini. Ingekupo na wewe nimekukuta mtu wa bar tungekuwa tunaenda kulewa. Sababu kipindi unajua kupo, yani mimi na mtulinga ni mwanzo mwisho. Kwa hiyo ilibidi sasa nikuchukue nikupeleke movie. Kumbe mwenzangu upo so excited kwamba hey, nimeenda movie na nini. Unafika mule ndo unakuta nini big screen na nini, watu kibao, kibaridi nini. Wewe ukawa emotional vile vitu kwa sababu hujawahi kufanyiwa labda au kufanya mwenyewe binafsi. Na ndio maana nilivyorudi ukawa unafurahi, unaniambia asante. Sasa mimi kwa sijui hizi asante ni za nini? Yaani asante ni kawaida tu umefurahi, kumbe mwenzangu upo kwa mbele kidogo ni asante. Kwamba vile vitu wewe kwako vigeni. Na ndio maana nilipogundua kwamba okay, ni vitu vigeni, ndio nikajitahidi sasa kukuhamisha sehemu tofauti tofauti za movie uone utofauti. Yaani ile uchukue sasa experience kwamba hawa watu hizi raha wanazozipata.
Kama kesho huku, kesho kutwa huku, au sio?
Ehe. Si umeona mwenyewe kazoea. Baadaye ukaona tu poa. Kwa hiyo sasa ni vitu tu ambavyo wewe tu labda mwenyewe, kwa sababu kupo movie na ni si vitu vidogo tu kwenda.
Unakumbuka ile Valentine?
Valentine ya mwaka juzi, right? Ya mwaka juzi, sababu mwaka jana ile ndio ulikuwa mjamzito.
Mwaka juzi.
Umetoka kujifungua mwaka jana, yes. Mwaka jana, mwaka juzi.
Mwaka juzi ile ilikuwa.
Mwaka juzi. Mwaka juzi. Ya, kumbuka.
Ulikopa wapi?
Nilikupa nini? Hela.
Ulikopa wapi surprise zote zile?
Amna, sasa kipindi kile unajua ni nini? Huwezi amini. Mimi kipindi naanza kuwa na wewe niko vizuri, yani financial niko vizuri. Yaani nikupo shida ndogo ndogo sina. Kwa sababu kipindi naanza kuwa na wewe ndio kipindi ambacho nimetoka kufungua ofisi. Kwa yani kiukweli nilikupo niko vizuri, yani biashara ndo zimekubali na nini. Kwa hivyo vilikuwa vitu vidogo, nikupo naenda zangu naazima magari nini, wewe ukiniona jifanya gari langu nyama. Na kubeba na kuzurulisha usiku na kupeleka Pizza Hut na nini unakula. Vile vitu vyote vile ni wewe kukuingiza kwenye mfumo wangu vizuri.
Mkaka mjinga eh. Kwa hiyo ulikuwa unanijaza.
Na ukaja. Kwa ni vitu tu dogo tudogo.
Na wewe ukajaa.
Kwani nimejaa peke yangu?
Sasa mimi kwa sababu always nikupo tayari, mimi ndo nimekufuata na nini. Kwa hiyo ni kwamba mimi nilikuwa nafanya kile kitu ambacho nilishaona wewe.
Ah, ulinifuata lakini ulikuwa haujafikiria wa malengo. Yaani ulikuwa ukuta ulikuwa ushapata wengi hapo, yani unacheza karata.
Of course kiukweli ndo kiukweli kwenye ngongo mbili. Niseme nisikuongee niseme kwamba eti mimi nilivyokuwa nikasema ehe huyu mke wangu au uongo. Nisiwe unafiki, huo uongo.
Najua.
Japo kwanza ndo tumeanza mahusiano na nini, ndio ile kama ulivyosema, kama ulivyoniona mwanzo. Umeona tozi na nini, ila baadaye ukanizoea ukaona kwamba yes huyu mtu anaweza kuwa sahihi kuwa na mimi. Na mimi hivyo hivyo. Mwanzo tu niliona tu bisho, uliniona mimi nilikuona tu sister du tu, mtoto acha tu nini niendelee na mambo yangu. Ila tuzidi nini kikao. Tukamatch. Ndio ndicho tulifanya mpaka sasa hivi tupo. Ni miaka 4 sasa hivi.
Sio rahisi lakini.
Kwa ni muda mrefu, kwa hivyo hivyo taratibu taratibu na nini, leo ugomvi kila siku kama ninavyokujua unanuna.
Na wewe?
Lakini kwa tu mimi niko straight. Tofauti yangu mimi na wewe, mimi niko straight. Mimi nyeusi nyeusi, nyeupe nyeupe. Sasa wewe hivyo vitu huwezi. Naweza nikaongea mimi kitu kwa nani tu kwa kawaida. Leti nikakwambia tu bwana hicho kitu hapo, hicho kitu kibaya, wewe unakasirika. Ushaona? Ndio tofauti yetu. Mimi siwezi kukuambia eti kitu kibaya nikakubembeleza eti baby, yani hapa umepika vibaya. No. Bwana hiki chakula kibaya. Au hichi bwana hichi hivi. Ndio tofauti. Sasa wewe mimi nikisha kwa vile unaniambia mimi nini sijui kukuambia vizuri na nini. Sasa kuna namna ya kukuambia kitu ili mradi wewe ufikirie vile ambavyo mimi nakwambia, uchukulie userious. Kwa mfano ulivyoanza kupamba. Umeenda huko umepamba, umenini, umesharekodi video, umerudi na kuambia hii video mbaya, umerekodi vibaya, unanuna. Hivi nakubembelezaje kwenye video ambayo wewe unataka ukaipost kwenye biashara ilete watu wengine, halafu ni mbaya? Mimi nianze kuambia eti hey, okay, mke wangu sikize nikwambie hii video hapa mbaya. Sasa ilibidi hii simu uifanye hivi. Si ndio Mwanga hapa ufanye hivi, ukizidisha hivi ingekuwa nzuri.
So hivyo. So hivyo.
No, hii video mbaya. Taweza kuta tumeongea tu kawaida. Ila wewe sasa mashavu yanakutuna, unakuwa mwekundu. Basi hapo naweza tusiongee, naweza kaa ikapita hata nisipojitahidi mimi, nisiposema na mimi okay, ngoja nijifanye mjinga. Siku inaisha, hatuongei.
Ndo mimi huyo.
Sasa hayo sio maisha. Hilo ni tatizo kwako, yani kununa kusipokuwa na sababu za msingi.
Kila mtu na hulka yake.
Ila ndo tofauti kwamba mimi na wewe, mimi niko straight, yani nyeusi ni black and white, yani siwezi kuchanganya, yani kama ni moto moto, baridi baridi, uvuguvugu hapa hamna. Na ni kitu ambacho ungekuwa umenizoea wala singekuwa kinakufanyia hivyo. Ila hujawahi kuzoea hiyo hali.
Hauwezi kuzoea kila kitu.
Lakini vingine vinazoea. Umezoea vingapi kuhusu mimi? The time ambayo kipindi kile ndo una mimba kubwa tu, mimi ndo nalewa sasa, narudi nyumbani asubuhi. Uzuri lakini na mimi nilijitahidi sana, uliniingiza kwenye mfumo wa kutoa taarifa ile. Natoka sijui nini, sio vitu vyangu. Labda naweza kukupigia simu nimerudi zangu saa 11 ile nakupigia simu pale. Wafungua mlango. Unifungulia mlango. Hivyo. Kwa hiyo ni kwamba ni vitu tu kama hivi ni hivi, hivi ni hivi. Sijui kama watu wanakumbuka kama nishawahi kukupigisha mswaki usiku saa 10. Nimerudi, shatoka kulewa, mimi ndo nina mapombe, wewe umetoka kulala. Na una mimba kubwa tu. Nakuamsha pale, nikakwambia, mwambia oh baby kiss, nikakwambia nenda kapige mswaki. Wewe naye kwa akili zako sijui ni mimba kwa kuendesha, ukainuka ukaenda bafuni kupiga mswaki kweli. Afu karudi eti nikisi, kwambia mbulala huko. Mimi nina mapombe yangu.
Niache huko.
Unakumbuka?
Kwa hiyo nichukulia mjinga.
Ah, sio kwamba kuchukulia mjinga, afu mimi sikujua kwamba wewe unaweza ukafanya vile kweli.
Wakati ulikuwa unanilazimisha kapige mswaki.
Mimi sijakulazimisha, wewe ndio ulikuwa unataka kisi, mimi nikakulazimisha. Sasa mimi mwenye pombe na wewe unatoka kulala, naye ataka kapige mswaki.
Sawa. Na wewe ulikuwa unanikera sana unavolewa.
Ah, sasa ile ni unajua kuna vitu afu kipindi kile ndo labda wanasemaga ngoma ikivuma sana, wanasema ndo huenda kupasuka, sio?
Basi kile kipindi ndo nilikuwa nalewa sana, kwa sababu sasa hivi pombe nakunywa. Sasa ili iko pondo ya mwisho inamalizia ile maini yaungue niache.
Na umeunguza.
Amna, maini yangu yako fresh. Sasa tutarudi tena afu sio vipi?
Nani?
Kwanza kulewa.
Oh, kwa mimi sitaki mtu mlevi.
Ah, wewe usinywe, mimi
Sitaki mtu mlevi, unajua.
nitajificha. Babe, wewe umesema mimi mwanzo nilikuwa tu bisho, unaniona tu bisho labda kama ulivyosema unaona tu mkaka wa TikTok na nini. Ni kwamba ilikuwa ni inakuia ugumu wewe kuamini kwamba mimi naweza labda kuwa mtu wako ambaye ni sahihi. Labda kutokana na aina ya watu labda ambao wewe ulikuwa tayari kichwani mwako unataka nani awe kwako. Sasa sijui nini baadaye kikabadilisha hiyo taswira yako ambayo ukaona kwamba mimi sasa naweza kuwa huyo ambaye unamtaka.
Sasa nilikuwa nakwambia kitu gani sipendi, sipendi uwe hivi, sipendi uwe vile.
Nilikuwa unaniambia nini? Nilikuwa unaniambia nini?
Kama minywele yako vile mingi nilikuwa sipendi. Sasa ndo ilibadilika.
Kwa
Ulikuwa unaonekana kama vile muhuni, minywele mingi.
lakini mimi nywele zangu sikuwahi kusokota sokota.
Unajua kusokota ile ilikuwa mengi. Yaani unaonekana kama vile bisho sana. Nikawa nakwambia punguza kunywa pombe. Ulikuwa unaona kama vile nakukera, ila kuwa na title yani una mwanamume mlevi nini ilikuwa sipendi. Kwa hiyo kwa sababu nilikuwa nakupenda, kwa hiyo nikataka ubadilike.
Lakini the time nakumbuka mimi kipindi hicho nilikuwa bado sielewi sana
Unalewa kila weekend uko pale wapi? Pale wapi pale?
Tabata Hotel.
Sasa baada ya hoteli utaenda kukaa tu.
Sasa kipengele silikuwa weekend tunaenda tu kuvuta vuta, kipengele ndo tunavuta vuta na mashisha.
Ulikuwa unapenda kwenda kwa nani yule mnene yule? Pale Tabata unakuta mmejazana mule mashisha manini.
Mkubuka. Huo ulikuwa wivu.
Sio hivyo, kwani pale uko na wanawake?
Pale kulikuwa kuna wanawake wengi.
Sio kweli. Sema tu mkikuwa wengi vile vijana sasa ndo mnakunywa pombe, mnavuta nini. Ndio maana nilikuwa sipendi. Kwa hiyo nikawa natafuta tu jinsi ya kukuweka vile mimi ninavyotaka. Kuna baadhi sio umeona ulivipunguza. Hukuacha kwa sababu ni vitu umezoea. Ila ulipunguza.
Lakini mimi nashukuru kitu kimoja kutoka tu kwako. Na hujawahi ku, yaani unaweza kuwa kitu hukipendi. Ila kama nakifanya mimi unaona nakipenda, una tabia ya kuniacha nikifanye. Hata kama kinakuudhi. Yaani ukishaona kwamba hicho kitu mimi nakipenda na nini, we basi unaniacha tu nifanye. Unaweza tu ukasema tu mara moja sipendi, ila uongei tena, wala ukinikuta huwezi kuniambia hivi nilikwambia sijui ni hicho tu ndo huwaga napendaga.
Sasa wewe ulikuwa unataka nianze kukupokea? Acha hiki, acha hiki. Wakati umeshaanza muda mrefu huko, nitaanzaje kukubadilisha kwa muda mchache?
Sasa mwingine anakasirika hivyo, unaweza kuta amekuta.
Na ndio nilikuwa naogopa usije ukakasirika ukaona nakupangia ratiba za maisha yako. Ni kwamba huyu naye tangu niwe naye ananikataza kufanya hiki, ananifanya hivi, ananifanya hivi. Ndio nilikuwa sitaki. Kwa nakwambia tu mara moja. Na ukirudia tena nakwambia nawe umeenda tena kule. Haya basi siwezi kukwambia sipendi siku hivi. Nikawa naogopa usije ukaona huyu naye kashakuwa kikwazo. Ndio maana hata nilivyokuwa ninakutumiaga screenshot vile umecomment kwa huyo mdada sipendi. Nilivyoona tu unanijibugi si comment tu, nikawa sikuulizi. Nikaona kwamba hiki kitu kinakukwaza. Hata nikiona nikawa sikuulizi.
Lakini hiyo mpaka kesho unayo.
Napita. Ilirudi baadaye. Baada sasa ya kuona tupo. Yani tuko, yani kwamba nishakutambulisha kwa watu tofauti tofauti. Nikaspendi. Unakuta hata ndugu yangu ka screen record kitu katuma au screenshot.
Sema wewe marafiki zako na ndugu zako wa mwanzo mwanzo wameniharibia vitu vingi sana.
Kitu ona huyu kafanya kitu hichi, kafanya kitu hichi, sasa kile na kwa sipendi naonekana kama huyu naye mtu wake sio.
Ndugu zako wananifuatilia bwana.
Mimi nilivyokutambulisha wewe kwa wenzangu ni hivi. Sasa wewe wanakuona hivi, ndio kitu ambacho nilikuwa naficha. Sitaki si shehe, ila vile wanavyokuona TikTok sivyo ambavyo vile upo, ndio mimi nilivyowaambia.
Ulisema mishe.
Sasa wewe ukifanya ule ujinga napata tabu sasa kuambia kama vile ulivyokuwa mfanyakazi. Wale wasichana ukifanya ni kazi wanaposti wao.
Umeshikashika. Si umeona nilikuwa sasa pale hadi na panic. Mwambie afute, yani niko serious. Unaona hii kimewaka. Unajua mwenyewe jinsi gani unavyotafuta huko unafuta. Yaani sasa anaona huyu naye kaposti na mshikashika. Kibaya si kushikwa shikwa. Zile comment za watu.
Lakini mimi waga siposti.
Ona wewe uposti lakini umekubali kurekodiwa ukapostiwa. Si umeelewa? Kwa hiyo hapo ni sawa sawa tu. Uposti usiposti, uposti usiposti ni wewe yule.
Sasa sijaposti mimi.
Mara kushikashika tumbo na kufanya hivi.
Wivu.
Ndio maana nikakwambia kama mmeshoot tangazo, sawa ni tangazo lipostiwe. Sasa hizi si behind the scene, sijui mmeshikana hivi au mmekimbizana mmetekenyana, afu anaposti za nini? Ndio nilikuwa sipendi. Kwa sababu mimi mwenyewe sipendi zile tangazo ulizokuwa unafanya. Na ndio maana kila siku kauli yangu nakwambia, usichopenda kufanyiwa usimfanyie mwenzako. Wewe sidhani kama unaweza kuruhusu mimi nikashikwa. Kama hujakuja kuvunja hiyo simu.
Sasa twende kiuhalisi, twende kwenye nini sasa? Tukirudi kama kidini fulani hivi. Wewe hapo uruhusiwi kuolewa na mwanaume zaidi ya mmoja, si ndio?
Ndio.
Mimi naruhusiwa kuoa wanawake wanne, si ndivyo? Japokuwa dini hainiruhusu mimi kucheat, si ndivyo? Sasa hiyo ndo tafsiri ndogo tu kwamba mimi nikikukuta wewe unafanya kitu tofauti, yani kinachomhusu mwanaume, hakiwezi kukubali. Kwa sababu ya nini? Sisi tulivyowekwa, tulivyoumbwa ni kwenye nyongo yetu, hakiruhusu hilo jambo.
Lakini mioyo yetu yote mimoja, yote inasikia maumivu.
Mimi sawa, lakini sisi hatuwezi kuvumilia hilo.
Haijalishi hiyo. Hiyo haija. Kwanza mimi sitaki masuala sijui mimi mume wake wanne sijui nini. Hiyo mimi hamna hiyo. Hiyo hamna hiyo, na unajua. Kwa sababu sijifananisha kwamba naweza sijui kaoa hiyo kawa sawa sawa.
Kwa hiyo mimi kutolea tu mfano, mimi siwezi kuoa.
Upendo ni mtu mmoja tu. Hiyo mtu mwingine utakuwa tu unamtesa mwingine. Huwezi kuupenda wote. Hizo sheria za dini sawa sawa sheria.
Sunna, tufuate sunna za Mtume.
Zingine mbona hazifuatishwi? Zingine mbona hazifuatishwi? Fatishe hiyo.
Hiyo imekaa utamu hiyo.
Ungekuwa unafuatisha zote sawa. So kwangu. Kwangu hakuna. Nishakwambia. Yaani ukinianza mimi ndio umemaliza.
Kitu gani kibaya unakumbuka nimekufanyia labda?
Kitu kibaya. Kitu kibaya kunipayukia mbele za watu. Yaani sio watu hivi vile kwenye simu vile uko na watu afu unapayuka.
Sawa.
Ile siku ulikuwa na rafiki yako alafu ukapayuka mpaka ukanitukana. Ile siku sisahau. Na mpaka nakwambia wewe huwezi kuongea taratibu kila mtu mpaka asikie. Yeye umeniuzi.
Hicho kipindi ndio ulikuwa, hicho kipindi ulikuwa una mimba. Hivi unajua kipindi una mimba ulikuwa unakera sana.
Na wewe uko unakera.
Sio mimi nilikuwa nakera, wewe ulikuwa unakera.
Wewe uko unakera zaidi.
Kwa sababu ulikuwa
Wewe uko au romantic kumhandle mwanamke wako nikiwa na mimba. Wewe unachukulia baridi tu.
hapana, mimi nilikuwa najitahidi kukuweka wewe twende. Ndio maana kama nilivyosema mimi mwanzo, mimi niko straight. Sasa wewe kuna vitu wewe vinavyokuharibu season unazoangalia zinakuharibu.
Sasa ninazotizama.
Kwa sababu kuna muda unanitolea mfano eti yo mimi mbona nikiangalia mahusiano ya watu wengine naona wanafurahi, wanafanyaje, sijui unanitumia vitu sijui watu wanakandana kandana sijui yani vile vitu vya nani vile vikapo vya Instagram Reels unanitumia mimi. My dear, mimi ni mbongo land.
Nakukumbusha unatakiwa ufanye hivi.
Mimi ni mbongo land. Sasa
Sio sasa uende, siwezi nikikwambia uelewi. Kwa hiyo nakuonesha kwamba nataka hivi. Na wewe tatizo bichwa lako gumu uelewi.
wewe unaleta maigizo.
Maigizo ndio tunaonyeshwa. Maigizo yanatufundisha pia, hujui hao.
Wewe unaleta maigizo kwenye maisha ya ukweli ambayo tunaishi.
We, maigizo ndo maisha. Na ndio maana watu wanaigiza.
Na ndo kipindi ambacho una mimba ukawa hivyo sana. Yaani naona ulikuwa unakaa unaangalia video zile za mama wajawazito. Ukiangalia kwa huko kwenye season zenu zile mjamzito kabebwa, sijui kafanyaje.
Wewe hata movie uliacha kunipeleka. Wewe kutembea ukaona niambia kabisa.
Ah no.
We ndi kweli.
Wewe unakumbuka kipindi cha mimba wewe uliamua kuwa nyuma na mtandao, kuwa nyuma na watu ili upite.
Subiri. Subiri. Nakwambia nataka kwenda beach. Ni ile tumbo lako utakwenda beach kufanya nini?
Mimi sasa hiyo nenda, sasa hiyo tunaenda kinyumbani. Mimi sheria zangu, sawa? Au kwa vitu vyangu kichwani, maarifa ya ubongo. Siruhusu Mwanamke wangu mjamzito kwenda bichi au akiwa na mtoto mchanga bichi. Na ndio maana unakumbuka Nadim alivyokuwa mdogo, nilikuwa sijai kukuruhusu wewe kwenda naye bichi. Juzi kati hapo uliniuliza nataka kwenda bichi, nikakwambia nenda, unakumbuka? Kwamba kuna sehemu ambayo mimi nimeona okay, sasa hivi unaweza. Baharini kuna vitu vingi, huwezi jua sisi kwetu miiko yetu ipo wapi.
Kwa kwenu uko baharini.
Huwezi jua, labda kama sisi ni samaki.
Ha. Sawa.
Kwa hicho. Kwa hiyo ukisema mimi nilikuwa sikupeleki movie, kumbuka kipindi chako chote cha mimba hujawahi kuposti. Haya, ningekupeleka kwa mimi huko movie wakakupiga picha na mimba yako wakakuposti. Lawama zingekuwa za
Ngewani cup.
hivi kuna mtu akujui hapa hata uvae labda usijui uvae nini. Labda uingie kwenye pipa utembee. Kwa hiyo ni kitu ambacho wewe mwenyewe ulificha, ulikaa nyuma na mtandao na nini hadi ulipojifungua ndo ukaposti. Sasa usiseme kwamba niliacha. Ila mimi nilifuata vile ambavyo wewe unataka.
Sawa.
Kwa hiyo kesi naomba usinitupe.
Sawa.
Hapo sema kitu kingine.
Nashukuru lakini.
Nini? Nini?
Si kwa yote.
Kama yapi?
Ha?
Kama yapi?
Kunikea siku zote. Na kukubali kubadilika kwa ajili yangu.
Unahisi nimebeba kwa ajili yako au ni maamuzi yangu?
Sio maamuzi. Ingekuwa maamuzi yako tu, hata sasa hivi ukiamua kwenda baa kulewa unaweza, ukiamua kurudi maisha yako ya zamani unaweza. Ila sasa hivi kwa sababu uko na mimi unajali, unajua kabisa nikifanya hiki nitakuwa nimemkosea mke wangu, nikifanya hiki nitakuwa nimefanya hiki. Kwa ajili yangu kuna vitu umeacha. Nashukuru.
Na, unajua naweza kusema kwa sababu ya unajua kuna ile kauli wanasema mchawi mpe mwanao akulelee. Nadhani hicho kitu unaishi nacho ambacho wewe hujui. Ni hiyo kwamba wewe kitu kinaweza kawa kinakukwaza lakini mimi unikataze. Kwa sababu hata hapa leo kesho nikikwambia okay naenda sehemu fulani usiku, waga unikataze. Unaweza kuwa umekasirika lakini uniambie usiende. Utaniambia tu nenda. Ila tu simu ndo zitakuwa zitaanza kukera. Mimi umeniruhusu niende, kwamba na mimi najua kwamba natakiwa nirudi nyumbani. Ila wewe utafanya kama vile sasa mtoto wa la saba sasa ametoka.
Tatizo sio simu. Mimi naenda na ahadi na unanijuaga.
Mimi kutaja muda wa kurudi.
Unasemaga wewe, unasema tu msichelewi sana saa 6 6, saa 7 7.
Sasa kuchelewa, sichelewi sana.
Sasa na mimi ikifika ile saa 6 6 naacha.
Usiku kunabadilika hadi tutoke jua ndo mtu anakuwa amechelewa.
Nakupigia. Nakupigia vipi? Ah, bado nipo nipo nipo, haya. Nakuacha. Nikifika sasa lisali moja lingine saa 7, umesema saa 6 6 saa 7 7, ina maana kwamba haizidi saa 8. Pale sasa ndo ninapiga simu kweli. Urudi unanisikia muda mpaka nakasirika, nakwambia nafunga mlango. Sasa hapo unanifanya nawaza vitu vingine. Wewe saa 8 unafanya nini? Kwanza sasa hivi hunywi pombe. Mpaka saa 8 unafanya nini nje?
Vibe.
Vibe la nini? La juice?
Ziki.
Awe. Kucheza hujui. Huwezi kucheza, unyanyuke, ucheze huwezi. Unafanya vibe la nini? Unaambia unawapasha wenzio, twende.
Sasa unajua muda mwingine company. Alafu unajua nini? Kipindi hichi ambacho sitoki sana. Ndio maana unakuta kama nikitoka na kwa kama vile limbukeni kwa sababu ya nini vile vitu sijaviona muda mrefu. Kama vile washikaji na nini. Unaweza ukafika sehemu, upo unajua zile. Kwa hiyo ndio ile inafanyaga tunachelewa sasa. Unajua company unaona kama unaiacha.
Hamna, inabidi uache, yani uache yani.
Niache kabisa.
Mbona mimi sitoki usiku?
Mimi uzuri, ngongo mbeza za kitu kingine. Unajua sisi mimi sio chizi wewe kukufanya wewe kuwa mke wangu. Unajua?
Kwa nini?
Kwa sababu mimi nimeona watu wangapi? Au huko nilipokuwa naendaga mabaa na nini nimekutana na watu wangapi?
Wengi.
Sometimes sisi tunashukuru pia kumpata mwanamke hata haendi huko baa. Au unamkuta anywi pombe, au unamkuta anywi pombe.
Ila sisi tuvumilie mume ambaye anaenda baa.
Ushaelewa? Unashukuru. Kwa mimi nilivyopata na nikaona unaenda vile ambavyo mimi nataka, unizuii vitu vyangu, unanipa uhuru wa kufanya vitu vyangu kwa wakati. Hii mimi kwangu pia vilinivutia zaidi. Ushaona? Kwa hiyo unaweza mimi na yeye tupo ndani, unaweza ukawa hujui. Ukute hapo ukikuta tu siku moja na glasi ya nani, shughuli imeisha.
Kawa sitaki ya mada mimi.
Ila wewe mimi kuvumilia miaka yote nikuvumilia.
Umenikuta sasa na hivyo vitu. Unajua mimi sasa hivi nikifanya kitu kipya lazima kitakukwaza kwa sababu ni kitu ambacho hukijui.
Ah, kwa hiyo na wewe ungenikuta navyo, ungevivumilia.
Sasa na mimi ningevikuta hivyo vya mapombe, mimi sio vitu vyangu. Mimi kwanza mimi sipendi mwanamke anayekunywa pombe. Siongee kwa ubaya, sipendi tattoo na ndio maana hata mimi mwenyewe sina na unajua. Sipendi mwanamke anayekaa kichwa wazi. Yaani ule bichwa muda wote analitungua. Vitu ambavyo mimi napenda na unajua. Na ndio maana hata kuna sometimes tulikuwa tunagombana kuhusu wanawake. Ukikuta mwanamke tu nimemkomentia au ka comment kwangu kavaa sijui kakimini na crop top, wala ulikopo uniulizi. Ila asitokee msichana au shungi ka comment wangu zaidi ya mara mbili, lazima screenshot unitumie. Hivi huyu nani? Kwa sababu ya nini? Unajua kwamba huyu bwana hivi vitu hivi
Ndio
vitaenda kuwa hivi na hivi. Na ndio kweli. Au unaongea uongo?
Au sio? Kweli.
Na tulikuwa tunagombana hivyo kwa vitu kama hivyo.
Ila sasa hivi usije ukajidanganya hivyo. Hiyo yote yule.
Mimi ngoja nikwambie, wewe unasemaga unanijua na mimi pia nakujua. Yaani nakujua vizuri tu. Sababu kipindi chote ambacho tumekaa ina maana tunajuana. Na ndio maana nikasema tu mimi hukuwahi kunitumia picha sijui eti mwanamke nimelike kwake. Na ile tabia ulikuwaga nayo siku hizi naona afadhali umeacha. Ile tabia kwamba nisilike picha labda ya msichana au nini. Lazima uniulize umelike nini? Kilichokuvutia pale ni nini? Umependa nini pale kwenye ile picha yake? Nielezee, njoo na mimi unionyeshe hapo ulichokipenda. Sababu watu tunajuana, marafiki na nini. Au nimepita tu, umeja sana hichi kidole tu nimepata tata, nimelike. Unaenda kunikagua like zangu za Insta kweli jamani?
Wasiwasi ndo akili.
Au unasoma comment. Siku hizi usomi comment kwa sababu unajua comment nyingi watakuwa watu labda wanakusema, wanakufanyaje. Yaani kwenye simu sasa hivi ukishika unatafuta comment mbaya. Nani hapa? Umjibu ufanyaje? Ila huwezi kutafuta nani hapa mbona wanaoni wame comment mtu amenisifia umjibu.
Sasa hivi au zamani?
Sasa hivi.
Akikusifia? Hamna sifa mbaya Hamna sifa ambayo itanikwaza.
Kwa nini siku hizi unafuatilia sana sifa mbaya?
Sipendi tu useme vibaya.
Upendi sema vibaya.
Hata mwanzo nikionaga comment mbaya natamani nijibu, ila nakumbuka nikijibu hapo utaniuliza wewe una wewe ndani yake labda wewe mpaka unajibu hivi. Naacha. Na hiyo da inaniuma ila naiacha.
Kipindi cha mahusiano ambayo mimi na wewe tupo wanasemaga nyuma ya pazia, na sasa hivi ambapo tupo hivi, ni kipindi gani unaona kwako kilikuwa ni kipindi kizuri zaidi?
Ambacho tulikuwa private na public.
Yes.
Hey. Wote kote kuna faida yake na hasara zake. Ila bora tu hivi.
Kwa nini hivi? Kwa nini hivi?
Kwa nini hivi? Bora hivi kwa sababu kila mtu anajua. Hata kama likitokea la kutokea unajua, naambiwa.
Kwa hiyo unataka ni kwa mfano mtu anikute huko sehemu na au nimetoka na mtu huko akuambie.
Haimaanishi kwamba labda sasa hivi eti labda ndo watu wa watu kupenda au watu kusumbua au wewe utoshongoza, hamna. Najua kama ukiamua unaweza au wao wanaweza. Ila kunakuwa na ile, unakuwa na ile hofu kwamba
Hapo ataniona watu hapa.
hapa nitafanyeje hapa, kuna unanijua unanitaje? F nini?
BI.
Nikipekua nikijua unanijua.
Na hilo hongera. Na mara nyingi kipindi kile ulikuwa unanikamataga kabisa. Yaani najua kwamba hapo umenishika. Ila tu najinuaga na napinduaga meza.
Tunajifanyaga unakwepa sana. Wakati mimi mpaka nikikuuliza ujue hapo na asilimia hata 60 za uhakika. Ila unajifanya sita kujua.
Kwa hiyo kwa akili yako mimi nitikie ndio.
Wewe hata ushahidi wapo unakataa. Mpaka likufa.
Lady huyo sio mimi.
Yaani wewe fresh tu. Siongei sana. Fresh. Na nyamaza.
Hivi ngoja tuchukulie mfano. Tuchukulie mfano labda. Kwanza uwezi hata ningechukulia mfano. Nakumbuka yule DJ si nani yule alinitafutaga ulipanic sana.
Nani?
Unamjua? Sasa kama wewe kitu kidogo unakasirika.
Nani yule alokutafuta DM?
Unafikiri mimi
Yule alokutafutaga DM.
naweza kuvihendo vyote?
Sasa unajua kwa nini nilikasirika? Kwa sababu ni ananijua afa nakujua. Kwa hiyo mimi
Hata mimi kuna ambao wanakujua na mimi nawajua.
nilichokiona anachokifanya yeye dharau.
So dharau.
Zile dharau.
Akani mind.
Zile chowaifa yule ni dharau. Kwa sababu gani?
So, sasa sikiliza.
Mimi yule ananijua vizuri kwa sababu hiyo sehemu anaopiga mziki mimi naendaga, nilikuwa naendaga.
Sasa waona, sikiliza, waona vile. Anijua, yani wewe unahisi kwamba huyu amenidharau. Na mimi kuna watu ambao wananijua vizuri na wewe wanakujua vizuri, na mnafanyaje? Mnasumbuana huko. Kwa hiyo zile sio dharau.
Sasa hapo utako hiyo sasa kesi yako.
Kesi yangu vipi? Na unajua kabisa hawa watu wanajuana ukute hao. Hata kama sio wa karibu, si ndugu, si nini.
Labda mimi sijui, labda mimi sijui, labda mimi kwa sijui. Labda kama mimi kwa sijui mimi najua.
Kwa hiyo huwezi kuzuia mtu kumpenda mtu, ndo maana hiyo.
Kwamba unapendwa si.
Kwa hiyo kukuta mtu kaandika nakupenda, fanyaje?
Zile dharau nisingeweza.
Wewe huwezi.
Alafu imagine ni sehemu ambazo hadi kesho naenda.
Wewe huwezi.
Lakini wewe ndo ulinionyesha.
Ila unapenda tu watu.
Lakini wewe ndo ulinionyesha.
Nipe.
Hiyo mimi sikuona.
Mimi ni kawaida yangu, nadhani unajua. Ni kawaida yangu.
Wewe ndo ulinionyesha.
Mimi niko free yani wewe muda wote.
Na mimi nikamcheki, nikamwangalia jamaa na mableach kichwani. Nikasema sasa ita dharau sana.
Mimi kukuficha siwezi. Sijui umeniroga. Mimi siwezi hata sasa hivi. Baadaye tu. Nika tunapiga story nalianika. Ila wewe sasa una mafaili unayaficha. Mpaka kuja kuyafungua. Hili nalo hujaniambia. Hata hili.
Sasa hiyo tumeumbwa hichi Kilonado, Kolomeo.
Na mimi unanifundisha.
Kolomeo, sio kila kitu. Alafu sometimes kuna vitu mimi siwezi kukuletea tu wewe moja kwa moja. Ndio mfano mzuri tu, mimi ninapokuwa labda yeye nimetoka kazini na vitu vinanivuruga labda. Sometimes naweza kurudi nyumbani mimi pale unanionaga. Sitaki kuongea. Hatuna ugomvi, sijakununia, hujaninunia, ila tunakuwa niko zangu chumbani kimya. Wewe ukija ukiniuliza vipi, nikikwambia hamna kitu unakasirika. Unalazimisha nikwambie kitu. Sometimes kuna vitu vingine siwezi kukuambia tu wewe moja kwa moja.
Sasa na mimi sipendi hivyo.
Na sio kwamba naficha, ila sometimes kuna vitu vingine natakiwa mimi kama mwanaume nivimalize mwenyewe kwanza. Nikiona kwamba okay, hichi natakiwa sasa nikufikishie tukijadili au nini, na ndio maana kuna vitu vingine nakupigia simu niko ofisini nakwambia hapa kuna 1 2 3. Ila kuna vitu vingine natakiwa nipambane mwenyewe kwanza. Naweza kuvimaliza au siwezi. Naweza nikakwambia wewe ukapata pressure zaidi. Alafu sasa utakapata wewe pressure zaidi utanivuruga sasa. Kwa sababu nakuja ukikijua kitu utaanza kuuliza muda wote. Kwa hapo unafanyaje? Hapo tunafanyaje? Sasa sometimes kwa baba mimi kile kitu nimejaribu kukiacha kisiniumize kichwa afu kanikumbusha tena.
Sawa.
Kwa muda mwingi huyu nikwambia fresh wewe tu niache.
Si wewe uliniuliza swali la kipi umekiona bora ni kati ya nini private na public.
Na
Wewe kwa upande wako
mimi kwangu nilikuwa bora huko nyuma.
ili ufiche nini?
No, sio kwa ajili ya kuficha. Sio kwa ajili ya kuficha. Unajua kipindi ambacho mimi na wewe tunaingia kwenye mahusiano, binafsi mimi hujui nimetoka kwenye maisha gani huko nyuma. Mimi nimekuwa maisha ambayo na watu wengi sana yani wananijua, sawa? Nadhani hata wewe ulikuwa unajua kwamba mimi yani nakutana unajua kwamba mimi watu wengi wananifahamu. Sasa sometimes sisi tunakuwaga tuna maugomvi na watu. Kwa hiyo sasa kuna vita zingine za kizani ambazo sio vita hivi ambazo watu wataona kwamba yule jamaa ananichukia, yule ananisonya, anafanyaje. Kwa hiyo sometimes tunapojaribu kuficha familia nyuma ni ile kulinda. Unaweza kama mtu anakushindwa wewe ila akatumia familia kukuumiza. Na hichi kitu ndo mara nyingi sana hujitahidi sana kukuelekezaga kwamba unaweza kuona kama vitu naficha, no, ila ni kwamba najitahidi sana Watu wasijue zaidi kuhusu familia yako, kwa sababu unaweza wewe wakakukosa wakaumiza familia. Kwa mimi kwangu ukiniambia hivi na hivyo, naona bora vile ambavyo mwanzo watu walikuwa hawajui. Japokuwa hivi si mbaya kwangu, kwa sababu hakuna chochote ambacho kinaweza kuwa kibaya. Lakini vile nilikuwa pia naishi maisha ambayo pia nilikuwa naona tu pia ni sawa.
Sawa. Nimekuelewa.
Unaelewa? Kwa hiyo usione kwamba labda umeona kuna vitu nataka kuficha. No, sio kwamba nataka nifiche kitu. Ni namna tu ya system ya maisha. Kwani watu wangapi wanaishi kwa system hii? Wengi.
Tunaepusha mengi au sio?
Yes.
Aya, labda unikumbushe ni kitu gani kibaya ambacho niliwahi kukufanyia mpaka ukaona sasa hii ni too much.
Mimi inakuwa ngumu kwa sababu kukumbuka kitu kibaya. Unajua kwamba mimi huwaga siwekagi memories mbaya sana kichwani. Na hiyo yote kwa sababu ya unapokuwa na vinyongo vinaweza kukusababisha siku kwenye kitu kidogo tu ukakumbukia kile cha nyuma kwa ambacho kilikuwa ni kibaya kikaharibu. Na umekuwa mtu ambaye unalizia sana vitu vyangu. Yaani wewe kitu cha kwangu mimi unakubali tu. Sasa nikisema nikumbuke kitu kibaya umenifanyia kitu kibaya, I say
Labda kukuchamba.
kitu kibaya
Hamna, sema hamna tu.
hamna, lazima uwe binadamu. Kipo. Okay, kitu kibaya.
Sema wewe ni mgumu sana kuomba msamaha wewe.
Mimi kitu kibaya kwangu, najua.
Umekikumbuka? Kipi?
Mimi kitu kibaya kwangu ambacho wewe nahisi umenifanyia, the time ambao bora sasa hivi tupo sawa, ila kile kipindi ambacho tuna ugomvi, kipindi ambacho wewe ni mjamzito, ambacho kipindi kilitokea mpaka tukawa mbali kidogo kwa muda, ni kitendo cha vitu vyangu vingine kusikia marafiki zako wanaongea.
Ukisema marafiki tena kama nao lundo.
Yaani sitaki kuweka mmoja kwa sababu sijui ukataona rafiki yako labda na rafiki yake. Ndio maana nasema hivyo. Yaani hakuna kitu ambacho unajua. Hakuna sikipendi kama vitu vyangu vio kwa watu wengine. Hicho naweza kusema ni kitu kibaya ambacho wewe umewahi kukifanya. Kwa sababu hicho kipindi ulipata kama vile sijui ndio ulikuwa na depression. Ulikuwa unafanya vitu vya kijinga jinga yani. Ulifanya vitu vingi sana vya kijinga kipindi. Alafu huwezi amini sasa, vile vitu vya kijinga ulivyofanya ndio vikanifanya sasa mimi zile hasira zangu ziishe. Kwa sababu ya nini? Sikutaka kuona vile ukiendelea hivyo vitu kuvifanya. Kwa sababu ni mtu ambaye sikukujua kwa staili hiyo.
Roho imebadilika ghafla.
Naona umebadilika ghafla nikakuona hichi nikikisema sijui itaongezeka, lakini okay. Nikakuona umevua hijabu ghafla yani. Alafu mtu ambaye sijawahi kukuona mimi hivyo. Ushaona? Kwa kile kitu mwanzo nadhani hata mimi kilifanya pia mnanijua kwamba mimi nikiona kitu kinanikera yani sishindi kumface mtu. Kama hivyo mimi niko straight. Hadi niliwatafuta baadhi ya marafiki zako na nikawaambia bwana hivi na hivi na hivi na hivi sitaki.
Sasa pale pale tena kila mtu ana enjoy. Na kipindi kile ingia nyimbo bora ni enjoy. Yeah.
Ila kwa ndio hivyo vitu ambavyo mimi kwangu kikweli si nilikuwa ni vitu vibaya sana.
Mimi huwezi kukumbuka vingi kwa sababu mimi mtaalamu sana wa kuomba msamaha.
Na vitu vingine pia nilikuwa vitu vingine.
Ila wewe mimi mtaalamu wa kuomba msamaha mpaka unasahau. Ngoma wewe. Wewe unaweza kusema tu samahani nimekosea.
Mimi
Yaani hiyo kwamba ibebe kwamba isaulishi. Yaani kidogo kuna kile kipindi ulikuwa unajitahidi samahani mara nakuta baadaye umerudi na zawadi, umetuma message, umenikumbuka message nzuri. Au unakuwaga mkavu kuna muda. Yaani umekosea alafu unatuma message yani samahani sirudii. Imeisha hiyo.
taka na makopa kopa.
Elezea, yani nyoka ile.
Sasa no, wewe sina sitaki kueleza sababu gani wewe una tabia ya kutoa makosa kwenye message.
Sasa ukiandika vibaya ieleweke nisikuulize.
Kwa hiyo unaweza kati kwenye kujitetea kwangu nikaharibu katikati, nikasababisha ugomvi mwingine. Kwa hiyo mimi ndio maana kwa tu nikishaona nini kwenye message sijibu na kufuata hivi mbichi bwana yaishi. Na najua kwenye simu mbovu, kwenye iko hivi live mbovu huwezi kubaki na kitu.
Afu wako. Yeye kwenye simu.
Ila kwenye simu wewe unaweza ukatuma paragraph hapa hapa na Mbezi. Umeandika tu. Tena vitu vingine ambavyo hata vieleweki.
Si usomage wewe.
Mimi naangalia tu mwanzo hadi mwisho, barua refu naacha. Nikae mimi nusu saa dakika 20 nasoma kitu ambacho najua hakina maana yoyote.
Da. Ila hata mwenyewe kuna muda mtaalamu kweli kuandika message ndefu.
Mimi kipindi cha andika message ni hicho kipindi tuligombana tu ambacho kipindi hicho mjamzito. Nishawahi kuandika message ndefu.
Unaandika.
Na niliandika kwa sababu kukuona unabadilika. Naona vitu ambavyo sio ambavyo mimi ambavyo nilitarajia.
Unajishtukia, unahisi ukiandika utaonekanaje sijui.
Hamna, mimi siwezi. Alafu sasa kwa kuna siku unakumbuka kuna siku nilikutumia barua ndefu hivi. Ukamwambia hii nataka nikwambie, sijai kukwambia hichi kitu. Siku hiyo akaja Majidi ukamwambia kwamba CAWINNA kanitumia barua ndefu nzuri, mkajielezea na nini, amekuwa kama wewe. Sasa Majidi ndo style yake, anaweza kuandika hizo paragraph ndefu ndefu kwa ajili ya mapenzi na nini, ana misemo yake.
Kwa hiyo maji nikaja kukwambia au sio?
Sasa ngoja nikwambie sasa, ile message aliandika Majidi.
Ha. Yeah. Nashukuru.
Ile message aliandika Majidi.
Alafu na mimi nikampata na msifia.
Alafu wewe ukaenda kumsimulia Majidi. Kwa hiyo Majidi alirudi kwangu, nikasema
Mambo yako yametiki.
bang bang.
Nilijua mkisema huyu kalewa.
Mimi naweza vile.
Yaani umeliandika lote lile huyu mpaka nikastuka.
Good, nani mbili, yani pa pa. Mimi vile vitu mimi na mimi wapi na wapi. Mimi unajua message za mimi hata mtu aniambie tu, mimi tu mfano mzuri tu caption tu Insta siwezi kuandika. Sinaga caption. Ndio nitaweza kuandika ubao huu wa sijui Majidi ndo aliandika ile.
Halo. Ah, kumbe maji ndio.
Sikuandikaga mimi.
Ah.
Tena nilimpa tu simu kwamba bro sikiliza. Naomba unishukie simu moja nzuri basi na ndugu yangu tena akianzaga kama sijui nini basi wewe ni nini.
Sharukani.
Ndugu yangu ongera.
Majid, Majid.
Hii nimekuibia hii.
Nashukuru.
Kwa mwenyewe ukaja pale siku unamsifia.
Za ndani.
Mimi nakusikiliza.
Kumbe mnaning'onga nyie.
Na kucheki pale kwamba kumbe unayemwambia ndo message yake.
Nimeipenda.
Plani tu. Sasa mimi sasa ningeandika nini? Si unaona kwa muda ule ulifurahi.
Yaani wewe huwezi kutunga cha kwako, si ndio?
Siwezi, unajua mimi siwezi kuandika.
Unaweza, iko unachokifikiria ndio kiandike.
Vinakuwa vifupi.
Vifupi wapi muongo, unaona aibu.
Mimi
Yaani unaona aibu kwamba nikimwandikia tena.
sasa hiyo iliwezaje kuituma?
Hiyo unaona aibu, nakujua.
Mimi nakuwa sina maneno.
Nakujua. Maneno unayo kwenye moyo kabisa, unayo, unaweza la
Ila mimi waga nakwambiaga hivi, tukiwa hivi.
ila kuliandika unaona una tabia, wataniona maji, wataniona mtoto wake una kauli yako, mtoto wa kiume ajielezei sana ndo wewe. Unaona nikijielezea hapa huyu. Hivyo vitu namwachia mwenyewe. Ndio unaona aibu.
Sasa ndio.
Wajielezee, mimi simuoneshi mtu. Mimi na sasa maana gani nilikuwa natunza message. Alafu kuna siku nakuja na slide na hadi nikana kwambia hivi huyu ni wewe kweli huyu?
Una mtindo wa kutafuta message labda ukute hata ya mwaka jana.
Narudi nyuma.
Sijui wako unaiwekea star, unakuja unanitumia eti ona hii message.
Ndio. Hivi huyu ni wewe huyu kweli? Naziwekea nikienda pale kwenye star nagusa, inarudisha kule.
Unaweka favorite mwenyewe kwamba hii message ilikukuna. Sasa mimi hizo so vitu vyangu.
Naangalia hapa paka na sababu utakuwa hapa alikuwa kalewa huyu, sio bure huyu. Hii message hapo sasa hivi anaandika hivi. Ah.
Hamna. Basi mimi siku hiyo ndio hivyo, nilikuchezea tu, I'm sorry. Nilikuchezea tu mchezo.
Toka.
Ila si ulifurahi.
Nifurahi wakati kwa hiyo ningefurahi ningekuwa nimefurahia message yako.
Muhimu ndio huyo. Ano, ilituma kwa simu yangu, kwa hiyo nilituma mimi. Mimi tu nilimwambia, yani sawa sawa tu nilikopo na mwanasheria wangu.
Basi Majidi mtaalamu sana wa kuomba msamaha.
Sijui sasa hapo sijui.
Sababu ile message mpaka nimekusamehe. He, mtaalamu.
Sasa mimi ningefanyaje?
Na mimi kwa naona hapa sitoboi.
Nitampa hongera zake. Kanifanya mpaka nimekusamehe.
Hii mjini hapa. Uamini?
Da. Sawa. Na ile alokufanya ukaenda kununua nini?
Nini?
Kununua keki ukaandika ile nani alikushauri?
Ipi?
Si ukanunua keki mwenyewe.
Ilikuwa nini?
Uliatindinganya hivyo hivyo. Ukaomba samahani ukaona hii kama vile hajarizika rizika hii.
Ile nakupenda Mama Nadim.
Ukaandika zako. Ukanitoa kwenye biriani mwenyewe. Ukaona haitoshi.
Ile ilikuwa biriani, ilikuwa siku nyingine.
No.
No, sio ya keki.
Siku yake
Keki ilitoa ofisini, kama nakumbuka.
umeandika na nini Mama Nadi.
Yes. Alafu basi tu ile siku nilikupo zangu Insta, nikawa napita hivi, ndo nikakutana na ile keki zile. Tena nilikuta ujumbe nilokuta kwenye keki mzito ulioandikwa. Nikasoma nikaona okay.
Ukaona kumbe keki inaweza ikafikisha ujumbe.
Ehe. Nikaona okay, nikampigia ile simu ile dada, nikamwambia naomba niandikie hivi na hivi nipelekee Tabata sehemu fulani. Ndo kaletewa. Sasa si ndo mimi unanijuaga wewe. Nikawaga tu niko vizuri mwenyewe, hivi zawadi zawadi sio shida zangu. Vitu vidogo hivi.
Asante. Ila kwa hili la maji nitalifikiria vizuri. Je, hapa.
Utamfanya siku nyingine sasa asiniandikie.
Kwanza sasa hivi hata kwanza nani atakayekuandikia sasa hivi? Ukirudi nyumbani njoo yaseme hapa, hakuna nitakwambia ulichokiandika akizungumze hapa kama kweli wewe.
Sina kusomea.
Simu hamna kushika. Kiseme upo ule msamaha ule kwenye simu uliouomba.
Sasa kwamba msamaha mara mbili.
Huwezi. Wewe msamaha wako kwanza ukishasema samahani, unajifanya kinyonga hapo.
Uongo.
Pole kobe. Na jambo lako ukisema samahani hutaki lizungumziwe tena.
Sasa limeisha.
Limeisha wapi?
Kwa sababu una mtindo wa kunini, naweza nikawa nini hivyo ukanikumbushia siku nyingine kosa ambalo hiyo siku hata halieleweki hilo kosa limekujaje. Na ndio kitu ambacho mimi sina. Mimi nikisahau kitu nikisema hichi kimeisha kimeisha.
Ukiomba msamaha vizuri, mtu hawezi kukumbuka.
Japokuwa mimi no, japokuwa mimi hapana, wewe una tabia ya kuweka hivyo vitu.
Msamaha wako ulikuwa hujajitosheleza.
Mimi na mtindo wa unanikosea sasa hivi nisikwambie.
Una maswali mengi.
Mimi nina tabia tu ya kuhesabu makosa. Umetenda la kwanza naeka pending. Umeweka la pili na nyamaza. La tatu na nyamaza. Siku utakaofanya nikaona sasa okay hii leo imetosha. Utaona nakueleza, ndio maana unaonaga nakuelezeaga makosa yako yote kwamba kuna siku ulifanya hivi, kuna siku ulifanya hivi, kuna siku ulifanya hivi. Ukiomba pale msamaha kiisha ni basi, huwezi ukanikuta tena siku nyingine nalizungumzia hicho kitu. Ila wewe haupo hivyo. Na ndio kitu ambacho mimi huwa kinaniumizaga sana, kunikwaza. Kunikumbushia kitu ambacho nilishakimaliza. Alafu kinaweza kawa ni kipo in deep sana kwamba nikikisikia tena kinaniumiza. Ila wewe kuna muda unakuwa kama hujali. Utanikumbushia tena. Tena kwenye vitu ambavyo labda kwenye ugomvi tu wa kawaida unaweza ukauingizia kwamba yeye ulifanya hivi, ulifanya hivi. Kiukweli sio kitu kizuri. Hapo waga unazingua.
Ndio ujifunze kuomba msamaha vizuri. So unaomba msamaha.
Msamaha ni msamaha. Kama ina maana kama hujatosha, you just usiseme nimekusamehe.
Msamaha unaendana na kosa. Umemwaga chai unaenda kusema tu samahani.
Jitahidi kwamba mimi hadi niombe vile ambavyo wewe unataka, ili ukiacha umeacha.
Sio hivyo. Sio hivyo. Omba msamaha unaoeleweka. Na msamaha wako wewe makosa yako unajirudia. Na ndio maana huwa nakukumbusha kila unapokosea, nakukumbusha kwa sababu lile lile ulilokatazwa ndilo unalolifanya tena zaidi ya lile, yani inakuwa linazidi kidogo liko kwa mbele. Kwa hiyo ndio maana ukikosea nitakwambia unakumbuka ulifanya hivi. Wewe hupendi kukumbushwa, lakini nakukumbusha sababu ni kitu kinachofanana. Mimi ukinikataza kitu sifanyi. Mara chache sana ukirudia hiko kitu. Wewe sasa unasema sifanyi, lakini nyuma yake hapo hizo sifanyi hizo zilishaachwa. Hapo unaomba samahani sifanyi, kumbe hapo hapo unaliwaza kulifanya zaidi ya lile. Kwa hiyo kama samahani usirudie. Ukirudia lazima mimi nitakukumbusha lile la nyuma. Likifanania tu nakukumbusha. Mimi siwezi kukusema wewe kwa nini umemwaga chai ati sasa hivi umwaga ugali. Siwezi kukuambia kwamba mbona ulimwaga chai? Ah. Ila wewe ile ile chai ilikuwa ya majani, sasa hivi ukamwaga maziwa, lakini chai lazima nitakukumbusha. Imetofautiana rangi tu.
Yeah. Usirudie kosa kama vile mimi sirudii.
Kwa hiyo mimi narudia sana makosa.
Yeah, na unajua.
Mbona sasa unaongea sana uko so emotion? Yaani kama vile yani ndio nimefanya, yani kama nimefanya kosa hata lingine sasa hivi.
Ni kitu ambacho hapana, sasa hivi hapa umefanya kosa gani jamani? Hicho ambacho kwani mimi na tunagombana gani? Ni vikosa vyako vya kurudia rudia au kuna kitu kingine? Sema. Hamna.
Okay. Sawa.
Umekuwa pole. Pole.
Sawa bingwa wewe.
Sasa hivi ukikosea unaomba msamaha, ulikuwa mzuri. Hata kama huwezi basi wakodi wale wako kubishi kuna unaponipelekaga wanapiga nyimbo unajua wale.
Ndio niombe msamaha.
Wakodi, yes huwezi ama kumkodi maji. Na wakodi wale na zawadi nzuri wanakuja kuimba zile nyimbo, najua kabisa kumbe huyu alinikosa kosa lake kaniomba samahani, basi siongee tena.
Wakuimbie. Umeona kwamba hizi season zinakuharibu.
Sio kweli. Wewe msamaha kipo, msamaha kama vile wapenzi wale wavuta bangi wale.
Hayo unaoleta wewe kwamba watu waombane msamaha. Waomba no, hayo mambo atakayo watu waombane msamaha na gita na nini.
Barida mwanangu fresh imeisha.
Hiyo level, hii ngoja kwambie kwenye haya maisha kuna level.
Si huwezi kuongea, siwezi kuongea.
Yaani mimi nikifanya hivyo sasa nimevuka level yangu.
Sasa iko kitu ambacho ukitaka ukifanya mimi ndo ukikifanya ndo napagawa, yani ndo napenda.
Hizo sizoni.
Season ndo hivyo hivyo, season ni maisha.
Yaani yale ni maigizo, usilete kwenye maisha yetu ambayo mimi na wewe tunaishi.
Season ni maisha. Hizo series ni maisha, ni maisha. Wewe mwenyewe unaona the golden boy ile ninavyo kila sana kuambia, yani kweli.
Ah, unaletea uselani kwangu mimi eh.
Ni maisha yale tunayaishi.
Wale wanavyoishi sisi, wale matajiri, sisi ni matajiri.
Sasa wewe ili unifurahishe msamaha, inabidi ufikirie kitu gani nifanye nimfurahishe.
Sasa nilikuwa nikuelekeza.
Wewe uone mimi nilikuwa naenda kupikia kachori. Simu ipo lakini nakuandikia kikaratasi, samahani. Unasahau?
Ah, ile nakumbuka. Hivi siku ulifanya kosa gani?
Unasahau?
Mpaka ukanitumia ofisini kachori, ukaniandikia na kibarua, kibarua chenyewe kikaja kikimeloa mafuta hadi kawa kisomeki.
Wewe hapo ndo ulifanya kosa ila kwa sababu tu vile wewe.
Wino ukaanza ushachujia.
Wewe hapo ndo ulifanya kosa ila kwa sababu vile mimi siwezi kujielezea, nakutana nakasirika ukanizuia kosa.
Umekiandika mwenyewe I'm sorry sijui nini. Umenipikia na vikachori. Ulifanya nini? Ah, ulikosa. Huwezi kupika kachori afu nimekosea mimi.
Si mie, mimi wewe ndo ulikosea. Mimi nimekununulia nguo ukavaa sio kwenye nini, ukajifanya kwanza wewe sijaipenda mara hivi, afu mimi nilikuwa nimenunua, afu hujui mimi nimehangaika vipi kuinunua ile nguo.
Lakini unajua kuna style ya nguo mimi sivai.
Wewe sio uvai, una ile kitu labda ungesema baby hii imekuja sawa, lakini hii sijapenda, hii sijapenda hii. Wewe una ile kupoa. Hii sijui umemwagiza hii kofia, sijui imefanyaje. Haujui mimi ile hela kwa muda ule nimemsumbua nani akaenda akanunua kile kitu. Ndio maana nikakwambia hivi, hii wewe hauna hata shukrani, basi ungesema asante, mzigo nimeupata. Hii la hiki na hiki, ukakasirika lile neno nimekwambia huna shukrani. Mimi sina shukrani. Sijui nini. Ukarudisha vitu.
Huwezi ukaninyanyasa. Wewe ulikuwa ni unyanyasaji. Huwezi kuniambia sina shukrani, wewe kuninyanyasa.
Wewe na mimi nikakurudishia kuna siku hela ukakasirika. Nimekufanyia kusudi kwamba ujue kwamba kitu ushatoa, alafu mtu akirudisha unajisikiaje? Ulikasirika. Yaani mimi nakutumia unanirudishia. Rudisha hela. Kwamba inauma.
Sasa wewe mimi unajua kabisa kwamba kuna style.
Kwa nini urudishe hata kama ume nini?
Ah no, ukumbuke ile siku yenyewe hiyo hizo nguo ukwenda wewe.
Ilikuwa ni birthday ya nani?
Ukwenda wewe kununua zile nguo.
Sikwenda mimi, ila nilikuomba uende kwenye birthday ya Faraja.
Ilikuwa faraja.
Yes, uende kwa sababu mimi siwezi kwenda kipindi kile ndo mtumbo mkubwa. Wewe badala ushukuru kwanza umepata nguo, ulikuwa unaniambia sina hela, sijui nini. Mimi tena nakwambia, nikaomba huko tena Kariakoo najuana na maduka. Nipe ile hii. Baadaye ushukuru basi.
Baya sasa.
Sio mbaya, kofia, nguo ilikuwa nzuri, kofia. Kofia tu umeona sijui imekaje kaje kisharobaro, sijui mimi nilitaka hii. Wewe kitu unaletewa unaanza kuchagua.
Kwa hiyo ukileta chochote utavaa.
Mimi ile imekumejishia vizuri kama unavyonijua nikupangilia vizuri tu kwamba hapa unatisha. Ukanuna na kwenye birthday hukwenda. Mimi tena nikaona nguo nimenunua mwenyewe, nanuniwa, kaona fresh. Nipite, ngoja tu nijiombe samahani.
Nitakapiga kachori.
Nikakupikia za ukachoti. Najua unapenda. Kwa baba lazima utakula utasahau tu. Ukila tu. Nikakupikiza ukachori vizuri, sasa sikuandikia message, unajifanya ufungue umezila. Nikakuandikia karatasi au message huoni, ile karatasi ukifungua hotpot na kachori tu. Unakutana nayo na utaona. Na umeona jaona. Ukaniambia, nikamwambia umepata? Baby yaishi maana. So ilikuwa sio lazima unipike hivi ushashiba sasa. Kwa sio lazima ulete hivi.
Kaona na kachori pale kesho unapenda. Nikikupikia kachori tu
Kachori zenyewe siku hizi hata kachori zenyewe siku hizi nina miezi 6 nakwambia nipike kachori upike.
na vikuku vya kukaanga.
Mara mwisho leo njiani tunakuja huku nimekwambia. Uliniongelea sijui wewe kupikia biriani, nikwambia kachori miezi 6. Biriani hii kupika hili mtume atarudi.
Sasa nikipika kila siku utavizoea. Vitu vingine vinakuja kwa hamu.
Muda gani mara mwisho kupika kachori?
Utazoea. Siku nyingine nitakuwa nikitaka kusurprise utaona kwa kama hivi najua kitu gani unapenda, kachori na nini, kuna vile viudambu dambu hapo hivyo najua. Sasa kila siku nikipika nitakuwa na kitu gani kingine kizuri. Maana wewe mtu mwenye chakula unachagua. Chai tu hata upikiwe hapa machapati huli. Oh, mimi sipendi chai.
Vitafunio tatizo vinafanya usingizi. Ngano.
Sasa paka nimejua kwamba huyu mtu anapenda kachori, huyu ndio kitu ambacho najua kuna kachori na vidude fulani vile.
Sasa
Siwezi kuvisema watu wasije wakaiga huko ukaja kupikiwa kachori.
nitakuja kupikiwa kachori siku.
Nani? Unafikiri watajua vyote?
Nitakuja nipikiwe kachori siku ziletwe na maneno
Eh? Na nani?
na sijui.
Ah, mtu atajua kachori, tunapenda kachori. Je, kachori hiyo hiyo mpaka ipendwe hiyo.
Sina mtajia na vingine.
Nini?
Kachori namwambia labda kachori na kuku, kachori na nini.
Nani? Ah, hiyo kachori naikupikia sasa paka hiyo tamu vile unavyopenda. Atapika. Tatizo si kachori. Watu wanajua viazi, sasa je, ile uipende atapika.
Hapo tutagombana naye.
Msamaha wako tu kachori moja tu unasahau.
Kwa hiyo hilo ndo pigo lako la mwisho kio.
No, sikia. Ila mimi nikiomba msamaha nakuwa straight. Na nikikuomba, ninavyojua kubembeleza. Na nahakikisha kama mimi sirudi. Yaani naweza taka kama mwezi. Kama kipindi kile uko na sitaki sijui niulize nini. Sijui nini nikaacha. Fya. Yaani hata ukiwa kazini nikupigia simu sikuulizi. Vipi umekula na nyamaza. Hata kama sina story. Na nyamaza, haya bye.
Sasa wewe si ndo yale nasema kwamba unataka kila kitu changu nikupe taarifa.
Sasa wewe unaenda kazini masaa yote bila kuwa nakumisi. Kwa sina nikikupigia kweli sina story. Sina cha kukwambia.
Tunachati nini? Madalali sisi.
Si ndio vile nakupigia? Vipi?
Muda wetu tuongee madalali.
Umekula, unafanya nini? Wala mimi wala sikwaziki. Wewe mwenyewe muda mwingine unaweza ukanipigia, wewe vipi? Poa. Haya.
Baby ngoja nikwambie kitu kimoja.
Mimi naridhika.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hapa tunarudi pale pale kwamba wewe kuna taswira ya mahusiano ambayo unayaona sijui sehemu, sawa, unayataka yale yawe kwetu, sawa.
Kwenye series.
Mimi binafsi siku hizi najitahidi sana, na kwa sababu wewe ndio umeniingiza kwenye huo mfumo. Muda mwingine nasahau kwa sababu si desturi yangu. Nimefika nifanyaje sijui nini, unajua. Na ila nilichokiona ni kwamba wewe huu mfumo ni kwamba unauishi sana, unaupenda sana kwa sababu kuna sehemu unauangalia. Na ndio maana muda mwingine hadi unanitolea mifano hai kabisa, unaniambia mbona watu wengine nikiangalia mahusiano yao yanaenda vizuri, wanafanyiana hivi.
So, sio kweli. Yaani mimi naamini asilimia
Vitu vingine ninavyokufanyia kwa mimi naviangalia kwa mtu.
hapana, simaanishi kwamba labda tunaangalia kwa mtu ndio tunafanya, hapana. Hiyo inakuwa automatically. Kama mimi nadanganya, asilimia 80 ya wanawake wanapenda hiyo. Akuulize unafanya nini, umekula, ujala. Yaani anaweza sio na story muhimu ya kukupigia simu akakwambia kwamba sasa tuongelee kitu fulani, pesa au nini. Akupige simu tu, vipi uko wapi? Sio kero, ila ni ipo tu, yani inatokea tu. Yaani kitu ambacho kinatokea tu. Sawa sana kama unafumba macho unafumbua, kwani umeliandaa? Si kitu ambacho kipo. Kwa hiyo sio usumbufu.
Ila siku hizi najitahidi.
Sasa hivi sio unajitahidi, sasa hivi unafanya. Ukisema unajitahidi, sasa unajitahidi ni kama vile unajaribu.
Kumbe nimeshafikia hatua ya kufanya.
Sasa hivi unaweza. Yaani unaweza kabisa.
Nimepiga hatua kubwa.
Yaani mpaka kuna muda nikiona simu yako mchana najiuliza, kwema. Vipi? Nilikuwa nakupigia tu nikuulize vipi. Hadi nacheka pembeni. Huyu. Sasa hivi ushazoea, anaweza akapiga tu. Nikwambie, ukiona umbea. Unafanya nini? Uko wapi? Nishazoea. Ila wewe ilikuwa ukikwambia uko wapi? Mungu wangu. Unakumbuka kuna siku uliniwekea status?
Nilikuwa sipendi.
Kuna siku uliniwekea status shehe. Sijui. Tena hatupendi wanaume, sijui ni mpaka nikakwambia baba, unayemwambia ni mimi hapa, usiweke status. Niitumie mimi.
Status ya nini? Niatumie mimi ile paragraph ile pale kwamba hii alichokiongea huyu shehe huyu.
Na wewe ulichoweka juzi ya yule mdada anaongea ongea sijui nini, alikuwa anaongea nini?
Kuhusu watu wengi wanakosa malezi ya baba. Kile kwamba wanakosa, mimi ile point pale wanakosa malezi ya baba sio nini, kuna watu wamepata upendo wa baba. Mimi ndio maana nikakwambia ka wewe hii sijakwambia hatuna ugomvi. Hatuna chochote.
Toba hapo.
Hadi nikaandika walopata malezi ya baba tangu siku ya kwanza.
Mwanzo ile story ulisikiliza, alikuwa anaongelea nini?
Si mwanamke mjamzito?
Wewe umeongea kati.
Si mwanamke mjamzito anapenda hivi, anapenda hivi, anapenda hivi.
Alifanya nini?
Sasa siku tushavuka. Kwani mimi ni mjamzito? Mimi tu nimekumbuka tu watu malezi ya baba tu. Kwani wewe mwanao hana malezi na wewe? Wewe ndio umemaanisha. Mimi hapa ndo nimekosa hivyo, ndio maana nikajiwekea pale.
Yeah.
Wewe mwenyewe umemaanisha. Na unagere vile mtu kanunuliwa kitu fulani na baba yake, gari nini nini, na natamani yani naona na mimi baba yangu angekuwa anafanya hivi kwangu.
Babako gari analo.
Sasa hana, ndo maana nikanasema hivyo. Kuna vitu unawish lakini sasa ule mzazi wako huo uwezo hana. Kwa hiyo ndio maana nikaweka pale sema da nyinyi mlopata malezi ya baba, mnahudumiwa nini na wazazi wenu tangu siku ya kwanza mpaka sasa hivi mmebarikiwa. Sio nimemaanisha. Na mimi natamani muda mwingine changamoto zangu nimwambie babangu labda hivi anitumie. Asema usijali binti yangu, chukua hiyo. Baba mtaji umepungua.
Movies.
Ndio movie lakini maisha. Baba mtaji ufanyaje? Kama sasa hivi nataka gari. Niambia baba niongezee milioni kadhaa hivi. Mara naona
Inshallah tupambane, utanunua la kwako.
ila nasubiria wewe. Sio umeahidi utanifanyia. Tumeanza kidogo natumai vitakuja vingine.
Inshallah.
Inshallah. Maana ndo baba sasa.
Mimi mwanangu, mtoto wangu mmoja yule kule Nadim, wewe leo na babako.
Wewe umeshanitoa kwetu tayari, wewe ni mzazi wangu jue. Hi? Sasa unafikiria chochote kitachotokea nani? Au sasa hivi nifanikiwe hapo. Si unaona nyuma yake kuna fulani.
Ukichoka pia mie.
Ndio anachoshwa huyo mamake amhudumii kila kitu wewe sasa hivi. Si uliambiwa? Kipato chochote ni wewe. Kwa hiyo mimi nikichoka nikifanyaje ni wewe. Ndio ujitahidi. Stress zinafanya zinaziisha, kwa hiyo usinipe. Mimi natakiwa kama mtoto.
Utakulelewa.
Wewe ndio upendi kudekezwa, mimi nakudekeza sana ila upendi.
Kwenye nini?
Iwe ni jamaa hata ukirudi kazini. Nakwambia ukirudi kazini unatakiwa wenzako wachumu, wa hug.
Sasa hapo nakuwa nakudekeza au unanidekeza mimi?
Wewe unasema movie. Wewe unasema movie.
Ngoja.
Bora sisi nimekuonesha.
Nikirudi hapo ngakukuta ngakuchumu. Sasa hapo nakudekeza au umenidekeza?
Wewe ukirudi unaanza kwenda
Mimi vile ngao nikalala nikakaa zangu ndani nicheze zangu game basi.
yaani game ndo unaleka mbele. Mimi nimekaa siku nzima na mtoto. Umerudi unamchukua Nadim. Wow, unamchumu unapita shwa. Mimi ananichumu nani? Ananiwao nani?
Sina demu wako anakuchumu.
Sasa Nadim mimi nishika naye siku nzima.
Yule anakuwa ananimiss mimi sana kuliko wewe.
Alafu mimi
Kwa sababu mimi nikirudi, ngoja nikwambie, muda mwingine narudi muda mbovu. Kwa hiyo nikirudi tu kidogo amelala. Asubuhi nawahi kuondoka.
kwanza mimi alafu Nadim. Kumbuka mimi naye ndo tulianza, Nadim hajakuwepo. Kwa lazima hapo mimi ndio niweke kipaumbele kwanza. Unanihug, unanishow.
Wewe binafsi hadi kwa mwanao.
Ndio wewe hata useme mara ngapi ni wewe unaisema kila mara. Si mwenye wivu, lakini unataka unianze mimi. Aha. Alafu Nadim. Nadim atakuwa mkubwa yule, utamchumu.
Nani?
Nadim atakuwa mkubwa utamchumu. Lakini mimi hata nikizeeka utanichumu.
Tamkumbatia.
Kwa hiyo inabidi mimi wewe ndio uiendeleze.
Tamkumbatia. Tamkumbatia. Sasa kumbe unajua kwamba wewe bado, kwamba wewe upo.
Sio kwa wazazi, sio kwa wazazi wa Bongo.
Ngoja nikwambie, kumbe unajua kwamba wewe bado utaendelea na hiyo system.
Wazazi wa Bongo.
Sasa huyu ambaye muda wake ni mfupi, acha afaidi.
Subiri, subiri kwanza. Subiri kwanza. Wewe sasa hivi unaweza kwenda kumwagi baba yako.
Kumkumbatia babangu?
Hiyo mara chache hiyo.
Kumkumbatia inawezekana.
Wazazi wa Bongo hapana, hawawezi. Hawawezi. Unaweza kumchukua.
Kumkumbatia inawezekana, kumchumu tu ndo huwezi.
Hawawezi.
Ila mamangu naweza nikamkumbatia nikamchumu, inawezekana. Ila mzee wewe nikampige busu, sitataka nipigwe mimi. Hivi mzee katulia zake unamkuta pale ti baba. Yaani kitu cha kumkumbatia ushakula na mkofi wa mgongo.
Sasa ndio hiko unachokifanya sasa hivi kwa Nadim ndio utakiweza kuifanya baadaye.
Kwa sababu muda wake ni mfupi, basi acha afanyaje? I enjoy.
Tuna enjoy sote, naanza mimi alafu anafuata yeye.
Huo binafsi.
Hamna ubinafsi. Wewe ndio unaleta ubinafsi kwamba eti unaniweka backup kwa sababu kwa kipindi hiki huyu.
Basi ngoja, ngoja. Tunaanza kwake afu zeni unafuata. Wewe si unakuwepo tu.
Unanisahau.
Wewe unakuwepo.
Tena unanifanyaga.
Tulia.
Nakuwa nimemiss. Wewe unaniambia muda mwingine nakaaga kimya sijakutafuta, unaanza kuniambia eti oh, mimi hujanimisi, kama mimi hujanimisi basi misi hata mtoto.
Ah, kile kipindi kama
Kwa sasa hivi narudi na misi zangu mtoto, unaleta nongwa.
nawapenda baada nakupenda.
Ehe, kama hiyo. Ulikuwa unanitumia message eti baby nakupenda. Mimi always siwezi nikakuweka wewe peke yako.
Mjinga.
Nasema hivi nawapenda pia kwa sababu nachohesabu kuna mwingine pia kama familia naweka wingi wa familia kwamba mimi nyote nyinyi nawapenda.
Wewe unamwambia nawapenda anakusikia. Mwingine pia vile.
Eti wewe unaniambia jo, mimi sijakwambia mimi na Nadi. Niambie mimi hapa peke yangu nakupenda baby.
Hiyo inanikumbusha kitu ila ndo siwezi sema.
Eti niambie mimi peke yangu eti nakupenda baby. Kwani nikisema nawapenda tofauti ni nini?
Naikumbuka hiyo, unaikumbuka hiyo?
Nini?
Hiyo unawapenda kwenye gari. Unajichekesha. Naikumbuka kumbe.
Ndio umenikumbusha. Sasa si ndo kama hivyo.
Ya wapi ndo nimekumbuka nikasema design za kunikataa hizo kidai design hicho.
Ndo kama hivyo. Hamna. Haiko hivyo.
Kweli nakwambia.
Kwa sababu mimi naenda tu sawa.
Utaniambiaje nawapenda? Mimi nimekwambia wewe nakupenda, nijibu mimi. Sasa unamshirikisha Nadi, mkwani Nadi msijui kwa unampenda.
Aya, yeye anajuaje kama mimi nampenda?
Anajua, ikifika wakati wake kujua anapendwa atajua.
Sasa natakiwa nimuonyeshe ili ijue muda aone kwamba mimi huyu kweli baba ananipenda.
Sasa hivi anaona. No, sasa hivi anaona. Anaona kama anapendwa na ndio maana unamuona anadeka. Anajua kama anapendwa. Hata iweje, hata umwambie usimwambie fresh.
Sawa.
Kwa hiyo kuna Nadi hawezi kulala bila kumchumu, kuona.
Kufanyaje?
Alale bila kumchumu. Yaani kwamba labda asilale mpaka achumiwe. Amna, ikifika muda wako wa kulala na sleep. Mimi sasa, wewe mwenyewe unajua kila siku, yaani hiyo hiyo lazima hiyo. Haijai kupita hiyo. Na ulali. Hiyo mimi lazima.
Kuna ile tabia yako, mtu umelala usiku, unashangaa tu mbusu wa mgongo chwa.
Subiri wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe sasa hivi mwenyewe unaanza. Kweli kitu kile.
Mimi nilifanya sijui mara mbili. Sasa kwa sababu ya wewe hapo ndo unanizoesha vibaya. Mtu umelala zako ghafla sikia ubaridi wa mgongo chwa. Vipi? Unakumbuka kumbe kuna mtu nyuma yangu kanibusu.
Hiyo umetuchekesha kweli.
Hiyo tabia unayo sana hiyo.
Subiri. Mungu wangu. Bipu tu. Wewe mwenyewe umeiga, umeshindwa. Umeshindwa, umejaribu, umeshindwa. Hivyo vitu vyangu wewe viache tu. Viache tu. Kwanza ile siku umenishtua. Nageuka tu asubuhi nakutana na good morning mpaka nikakuuliza. Leo vipi? Umejifunza wapi? Eti nikikufanyia unaniuliza, isipofanya unakasirika. Unanichekesha. Eti ubaridi.
Sasa mtu umelala ghafla tu unasikia kaba. Kitu gani jamani mgongoni? Kumbe mtu umepigwa busu, umeona? Sasa wewe
Bana niache unaniumiza. Niache. Unanichekesha bwana. Ah, ona ninalia. Aje mjinga. Ah. Kwa utaki au?
muda mwingine vinashtua. Sasa mtu umelala muda mwingine kuta unaota vitu vyako kwa kichwa chako kiko mbali
Hivyo vitu vipya hivyo vya Kizaramo.
na tabia yako pia nyingine. Wewe mimi nikiwa naondoka kazini unataka nisiondoke, lazima nikukisi.
Unanichekesha.
Ila siku ukiwahi wewe kuondoka,
Sawa. Muongo ila narudigi nyuma.
wewe uniagegi mlangoni wewe.
We najistukia narudigi nyuma. Naweza hata dirishani pale nakuita.
Mama Nadi.
Ya baby.
Kwa unaniita yeye, kwa unanibusia dirishani hapo.
Nakupenda basi naondoka. Sasa sisahau.
Ndo nini? Mimi nikiondoka unanifuata hadi getini kwa. Ti mimi umembusu tu Nadi mimi bado. Umeniacha unanikimbizia getini.
We nimeacha hiyo tabia sasa hivi nimeacha.
Ushaona? Sasa najiulizaga kwa wewe unataka wewe vitu ufanyiwe wewe yani.
Unanichekesha. Eti baridi. Umenifurahisha sana.
Unanifanya sasa sifanyi kwa sababu najua kumbe unashtuka. Tulia. Wewe mwenyewe si unasema kuna vitu hujawahi. Sana kama hivyo. Lazima ushtuke.
Afu nakumbuka kitu. Hivi nakumbuka kipindi kile ndo hatujaanza kukaa pamoja. Hatujaanza kukaa pamoja. Na wewe ndo unaanza sasa kujaribu kupanga. Yaani kujaribu kwamba nawe uwe nakaa, utoke pale nyumbani ukakae kwanza peke yako ujitegemee. Nakumbuka. Sasa kasheshe ilikuwa wewe unataka, mimi tayari nakaa huku peke yangu. Sawa. Wewe ndo unaenda kupanga. Ila wewe unaenda kuwa unataka mimi na mimi nihamie ambako wewe umepanga. Alafu kipindi ambacho pia ndo mjamzito. Nikikwambia sasa hivi hutaki kukaa peke yako, hutaki.
Sasa nilikuwa nataka kukaa na wewe.
Lakini kupo si muda sahihi.
Oh, hujui kila kipindi cha mimba nilikuwa nakupendaga sana yani. Ndio maana nilikuwa msumbufu. Ila wewe ulikuwa unaona kero. Mwenzako kuna siku ile ulinikera ilikuwa 40 ya mtoto wa Mahir. Ile siku nimefika hapa kwenye ile kona.
Saa ngapi ilikuwa?
Kona pale karibu na ofisini kwenu. Ndo tumekerana. Najifanya kushika simu tu kufanya nimefika hadi pale. Faridi ananiambia kwamba yupo ndo anataka kuondoka. Niko pale nasema nikienda huyu asije akaniwakia huyu. Wallahi nimefika hadi pale naambia boda boda geuza tuondoke tu. Yaani nikaanza kufikiria akiniwakia huyu hapa, nimeisha. Yaani naona kila kitu unanidanganya.
Alafu ulikuwa ni kimbelembele. Mtu una tumbo kubwa ila una kihelehele.
Niache kwanza.
Ulikuwa na kihelehele sana.
Yaani nilikuwa nataka yaani ukinikera nataka nije nijue tuongee. Kwa sababu wewe kwenye simu ukinipigia bora message ndio najiweza. Wewe unanipigia simu unaongea wewe unisikilizi. Unaongea wewe tu afu unaniuliza. Ushaongea kitu cha kiseti point yako unauliza uongo uongo. Sasa nikisema uongo, Mungu wangu, narudi nyuma au unaweza kusema sasa kama hujaelewa haya, unakata simu. Sasa bora nije pale karibu uniseme wewe. Nisikilize, kama nilie, nikuombe samani, nirudi. Ikiwa mbali naona unielewi, wewe kwenye simu unaongea.
Kwenye simu mimi au wewe ndo unaongea?
Wewe kwenye simu mimi message. Message inaandika kweli. Ila ukipiga simu sina point. Unanifunga kabisa kama sina kwambia kila siku wewe mahakamani wewe unanifunga wewe. Kosa lako la nafungwa mimi. Unanibalance. Unakumbuka siku ya uzinduzi wa ofisi yako?
Kwa sababu ile siku sijui sikutegemea kwamba wewe unaweza kuja. Kwa sababu ni kipindi ambacho mimba ilikuwa ina miezi 7 kama sikosei. 7 kama sio 8.
Na nikaja.
Sasa sijui.
Nimekuja kwa sababu kuingia kwanza nilikuwa nakupenda afu sikuamini. Kwa nikasema huyu hapa kuna jambo tu litakuwepo.
Kwa hiyo ulihisi kwamba pale ofisini siku ya uzinduzi nitakuwa nimeita demu wangu.
Lolote linaweza likawa. Akili hapo inazunguka, mambo mengi yanakuja. Kwa hiyo pale nikaja pale. Chawa wangu yupo lakini vitu vingine hawezi kunifikishia habari.
Kamkuta demu wangu, au sio? Hivi yule anaweza sifikishe yule? Kama aliweza kumfuata mwanamke ambaye ka comment tu kwangu, simsemi, ka comment tu kwangu mwanamke, yeye kaenda kulivaa, kaenda kumchamba msichana watu, utafikiri kwamba mimi na date na yeye.
Simseme shoga yangu. Sasa yule ndo damu yangu.
Ushoga wenu ananiletea mimi, nadhani alikipata siku hiyo.
Wewe lake langu, langu lake, lazima atetee.
Siku ile alikipata.
Ila shoga yangu hawezi kununa.
Hawezi kusahau.
Hawezi kununa.
Ila hawezi kusahau.
Asahau ndio anaikumbuka mpaka kesho.
Hawezi kusahau. Kwa sababu ibidi nilimfuata nimuulize, yaani wewe how comes kwamba wewe jambo ambalo litakiwa afanye mwanamke wangu unalifanya wewe?
Ila hawezi kununa. Ansaidia.
Wewe hujui udugu, hujui. Hayo mambo ya kike huyawezi. Na ndio maana unaona tunapendana hivi.
Atapigwa
Atapigwa kwa ajili yangu sawa.
hele hele.
Kasha kubali. Akipigwa kwa ajili yangu fresh. Mimi mwenyewe namtetea kwenye majambo yake ndio maana aniangusha.
Ah, kumbe mnateteana. Okay, ni sawa kwa sababu hata juzi nilipompigia simu namwambia kwamba ndugu yako mimi amenikosea, amenifanya, akaanza kukutetea kabla sijamtajia kosa langu kwamba wewe umenifanya nini. Na ile ikanipa picha sahihi kwamba kesho na kesho kutwa inapotokea msala umeufanya, nisimpigie simu kwa sababu kivyovyote atakuwa upande wako.
Utampigia tu.
Labda nimpigie tu imadi ajue muda wakati nishakuvunja, niwe nishampa kwamba nishakupigia, nilishakupigia.
Na mimi paka navunjwa nimekaa hapo tu. Nisikimbie mie, nisubiri kuvunjwa. Wewe mwenyewe Faridi na nani na Oscar si watu wa kuuliza kitu. Si watu kabisa. Ni wale wale tu. Tena at least kidogo, yani kidogo inakuja. Faridi atakutuliza kwa busara. Oscar. Hey, yeah. Kwanza atakufichia kila kitu.
Swala si mwanangu sana, kawaida kabisa.
La. Faridi kwanza anakusikiliza. Afu ana shida nini? Hapo hapo sasa unampa pointi. Wewe unaongea yeye anatunga story ya kukupa. Oscar kisha sikia CAWINNA jana alifanya hivi. Jana si nilikuwa naye hapa Tabata shule. Yaani jana nilimpigia simu saa ngapi ile akaja hapa tukaenda tukazunguka yaani wewe hujamaliza kuhadithia nini kilitokea. Kashatunga story yote.
Na
Na mimi siwezi kumtafuta Oscar kwenye jambo langu.
hivi kwa mfano, kwani sio mfano. Yaani kwani ukikasirikaga sana kipindi kile ndo tunagombana gombana sana. Kwa nini hasira zako nyingi kupo unasema unatamani kufa?
Nini?
Kwa nini kipindi kile tukigombana sana tumegombana ugomvi, wewe unachokimbilia wewe, bora mimi nife nikuache wewe na mtoto wako, sijui ni kwa nini?
Hata sijui. Ibilisi tu sijui. Sijui ibilisi tu.
Na basi alikukaa kwa sababu ushawahi kujaribu hata kutaka kujiua.
Siwezi bwana.
Bila ulijaribu.
Nilikuwa nakutishia tu.
Umenitishia mtu unavuja damu.
Siwezi.
Hivi unatambua kwamba ile siku kwamba kingetokea cha kutokea sasa hivi uko umenipeleka jela?
Bwana siwezi. Nilikuwa nakutishia tu.
Je, ingekuwa kweli kwenye ile kutishia pale ulichokifanya kingefika sehemu husika ukazima, unahisi kwenye familia yenu ni kuna mtu angeweza kunielewa?
Sijui. Sijui.
Kwa sasa hivi kama ndo kikupo wewe, haya ndo tayari mimi sasa hivi na mimi niko jela, eh? Si ndio?
Hapo sijui.
Sasa kuna vitu vingi sana. Sasa naweza watu kwa watu wanawaona lakini hawajui. Unajua sababu sisi tunashare sana moment nzuri, hawajui huko nyuma kuna nini mbaya.
Sasa ushare moment mbaya ile weje? Hapo unashare moment nzuri watu wanakuona una fake. Wanakutungia moment mbaya. Sasa ukishare hizo moment mbaya.
Na hapo hapo ndio maana nasema hivi, siongee kwa ubaya, najua sasa hivi huwezi kufanya hicho kitu. Sijui kwamba huwezi tena au unaweza kukifanya siku zingine mbele, kwa sababu kama ibilisi alikuwa amekupanda sehemu kubwa sana. Unajua sometimes nikiangalia ile alama
Usiniulize hilo swali bwana.
waga wananikumbushaga vitu vingi sana, alafu kiukweli waga vinaniumiza yani.
Silijibu.
Yaani kwamba nawaza yani what if siku ile siku hichi kitu kingekuwa.
No comment. No comment.
So no comment. Unajua sijai kukuuliza serious hichi kitu. Hata na ndio maana nasemaga mimi nina mtindo kwamba ukifanya kosa nikisamee nimesamee. Sasa kama nishawahi kukuuliza tena siku nyingine nje ya ile siku baada ya mambo kuisha,
No comment.
basi usije ukarudia tena kile kitu.
No comment.
Kwa hiyo kutokurudia pia no comment kwamba inaweza ikatokea.
Sijibu hiyo, hiyo sijui. Hiyo sina majibu hiyo.
Kwa nini?
Sina majibu. Nishakwambia ibilisi, kwa hiyo ibilisi anaweza kuja muda wowote ule.
Basi ibilisi wako nampigia itakuwa.
Kwa hiyo mimi siwezi kujua kijacho mbele. Sisi.
Basi jitahidi kama kitakuja.
Inategemea sasa na vitu gani. Wewe mwenyewe unajua vitu gani ambavyo ulifanya vinavyokera.
Kitakuja. Ni kweli nilikukera najua.
Basi, no comment. Kwa siwezi kuassume vitu vijavyo mbele. Huenda ukafanya kikubwa zaidi. Kwa sijui nini la kufanya. Sasa hivi nakupiga. Yaani sasa hivi sijipigi mimi. Lo.
Kosa hivi kama kupasuka na pasuka.
Na aha, si nilishakwambia. Nakupiga na sirudi. Utakuja kunifuata mwenyewe. Najua unanifuata tu kwetu. Ila nishakupa chako. Aha.
Ukaniambiaga unanivizia, ukaniambiaga, uliniambiaga nini nikilala unanifanyaje?
Sasa hivi sijipigi mwanzo si na kwa sababu kwa hivi hivi siwezi. Na kuvizia umelala na kutia makarai. Ha. Hasira zangu zipagwe mpaka uje ukae sawa kwamba imekuwaje nishakupiga hivi.
Hivi unajua kalali likipigwa kichwani wewe labda usingizi kwa unavokata.
Na sasa kwa sababu sasa wewe uelewi, mtu hujui namna gani nimfikishie huyu ajue kwamba hiki kitu mimi kinaniuma kiasi gani. Sasa nakupiga. Kumbe wale wanaopiga wake zao mwenzao si wajinga. Nilikwambia kuna siku. Na hata ile clip niliweka status. No, TikTok nilikutumia kabla kupiga tena. Kuna mtu maumivu yake hawezi kuelezea. Kwa hiyo anakufanyia vitendo. Sana sasa siku nyingine ukinikosea kitu ambacho nishakwambia usifanye na kupiga. Sikuwezi, ila kuna vitu vingi vya kusaidia mtu umuweze. Kama makarai ndani hapo, miko, na tena mwiko haukutoshi. Wewe mwiko hapana. Tafuta kitu kile kizito. Vile vidude vyako vya gym vile vipo kule. Kugonga nacho.
Mimi mwenzako karibu kwa mimi mwenzako sikufa kwa karibu, sije ukafanya hivi.
We, afu usipende kusemaga hiyo kauli yako.
Kwa nini unaogopaga nikisema hivi?
Nyinyi unajua sisi wanawake ukishakufa wewe ni ngumu sana mtu mimi kuja kuona mtu mwingine. Ila nyinyi mnasahau. Mwezi tuambie hao wako saulishe. Una mwanamke mwingine.
Kwa nini nyinyi?
Yaani iko hivyo.
Watu si wanachumbiwaga siku ya msiba.
Mwanamke ni ngumu sana.
Watu wanachumbiwaga msibani.
Yaani huyo labda hajakupenda. Alikuwa hajakupenda huyu, alikuwa naye kwa sababu ya kitu fulani. Si wapo watu wanaolewa kwa sababu ana hela na kuwa naye.
Kwa hiyo utachelewa, lakini utapata, utachelewa.
Siwezi.
We dada we.
Siwezi. We dada ndo mimi, we kaka. Wewe unataka ufe uniache mimi mjane, wewe una wazimu. Hakuna kufa hapa.
Hakuna, tusiseme hivyo, tuombe tu maisha marefu.
Hakuna. Alafu unapenda kusema utakufa mapema, unaniuzi. Na kila mara nakwambia.
Sasa mimi sitaki uzee.
Bwana wewe, wangapi wanakaa wazee wana afya njema, omba afya.
Mimi uzee siutaki. Mimi binafsi siutaki.
Uzee huwezi kukimbia kama umepangiwa uishi miaka mingi, uzee utaupata tu.
Sasa ndo sitaki kuja kusumbua watu.
Ndio omba uwe na afya njema, Mungu akujalie.
Mzee ni mzee, ukishakuwa na afya bado ni mzee.
No, wazee wangapi babu wewe wapo? Wazee wangapi wako na afya zao na wanafanya pirika zao vizuri tu. Ila amejiwekea kwamba mzee akifika mzee basi ndo atakuwa anaumwa.
Takwimu ya serikali mtu mwenye sasa hivi miaka 65.
Mungu atakujalia heri uishi miaka mingi, uwe na afya.
Inshallah.
Ujane si utaki. Mungu anusuru. Weka kuweza wewe kasawa. Na nikifa nikiona kutokea.
Eh? Yaani wewe ukifa mimi nikiona nitokea.
Nakusumbua. Nakusumbua hatari. Umekaa tu unapiga story na kufikia. Umesahau.
Umesahau.
Umesahau. Yaani mnaongea vitu vyenu vizuri mnayapanga na kutokea. Yaani umesahau mimi.
Na tuliyapanga mimi na wewe.
Unapanga na mtu mwingine, upendo wetu uko wapi? Unaacha. Nakusumbua mpaka leo unadanja. Unajua wazee wale mwenzake kafa kaka kidogo naye kafa.
Kamfuata eh.
Mawazo.
Nitagoma.
Sasa ndio hivyo. Hama kuomba hivyo.
Naam, inshallah.
Tuwe na afya njema. Iko ndo kitu cha muhimu.
Hivi kati yangu mimi na wewe nani ni mkorofi sana?
Mimi mkorofi.
Kwa nini mara nyingi unakuwa ni mkorofi?
Sijui nisemeje.
Ila mimi kama unavyojua ukinikwaza, mimi sio kama wewe kwamba nitaliongea kesho kutwa au nitaliongea siku gani. Mimi unanijua. Hapo hapo nikilipata ninajua nina uhakika nalo na kuwakia hapo hapo. Tena na sasa hivi Leila vizuri naanza kukuuliza. Wewe ndo unyooki. Pale tu ndipo unaponikwaza. Mimi nakuja vizuri tu. Hivi tena nyokaga. Hivi tena naweza nikakwambia kabisa nimesikia au nimeona hiki na hiki hiki na hiki. Tayari mtu ushasikia, mtu kashajua wewe unakipindisha. Hapo ndo unaponiuzi. Na ndio maana nakuwa mkali. Lakini ukiwa unanyoka, wala tu sio mkali. Unaniuzi, unakwepa kwepa vitu wakati tayari mimi nina ushahidi navyo, na ndio maana nakuwa nakuakia. Nakuwa mkorofi kweli yani. Uongo unajua sipendi. Ndio maana tunakosana. Ila licha hivyo nikikufokea lakini sina kwa nakuona kuombaga samahani.
Kwa mimi naye nani ni mwepesi kuomba samahani?
Unajua, afu unauliza. Wewe mgumu. Tena unasema
Kwani mara nyingi sisi issue zetu huwaga zinaisha vipi?
tunamaliza na wenyewe.
Kwa njia gani?
Si tuongee. Afu
Sasa unaniambia mimi nikikuomba samahani, unaniambia samahani zangu hazitoshelezi.
ndio unapenda kitu tusiongee tukakimaliza. Yaani una basi natosha. Sasa usininyamazishe, niache dukuduku langu limalize. Jua kunituliza, yani kwamba huyu hapa sasa yuko hivi. Ngoja. Sasa wewe mimi sijamaliza dukuduku langu, hayajamaliza. Wewe unataka ninyamaze. Nafikiri tutaelewa napo. Wewe niache nizungumze, yani liishe.
Lakini na mimi pia kuna muda unaweza kwa wewe kweli umekosea au mimi nimekosea. Kwa muda mwingine nakubaliki tu ni nini. Na ndio maana sometimes unaona kuna magomvi mengine waga ni rahisi sana mapema tu kukwambia basi yaishe mke wangu yaishe.
Ndio, like unaona mimi ukiniambiaga yaishe, yaishe naelewa.
Ila na kwa hajaisha tatizo lako yanaisha tu hapo hiyo siku basi.
Sawa, kweli yanakuwa muda mwingine hapana.
Kesho utasema tena.
Muda mwingine anakuwa hajaisha. Ila ukiniambiaga ile samahani mke wangu, wallahi wewe mwenyewe fikiria, ukitumaga ile message siongei. Sema.
Kwa mchawi mke wangu.
Sema, sio mchawi mke wangu. Unaweza kusema samahani baby, mama Nadim, nakuwa siongei.
Sasa utaka nikuite mama Nadim.
Kuna muda sitaki, ndio. Lakini ndio hivyo mama Nadim kweli ndio mimi, ila kuna muda sitaki. Ila mimi naheshimu sana ile samahani yako.
Lakini basi wewe unaibeba hivyo.
Tena naweza nikasema hapo, ukasema okay, wewe usinitafute ila mimi nikaja kukutafuta. Tena najipendekezaga.
Lakini mimi sometimes kuna ndio unaweza kuwa umeniomba samahani na nimekubali samahani yako, lakini sometimes mimi kwenye kumaliza vitu vyangu hadi nitulie.
Ndo wewe ulivyo sasa.
Na ndio maana sometimes kama tumegombana vitu usiku, huwaga nasemaga tu niache nilale. Na sidhani kama kuna siku tuliwahi kugombana usiku, mimi nikalala nikaamka na ugomvi.
Lakini
Haijawahi kutokea.
hauwi katika ile ulivyo.
Siwezi kuwa katika ile ilivyo kwa sababu mimi tayari nilikuwa nimekasirika. Kwa hiyo siwezi tu hapo hapo nikatoka kufanya hivi, afu hapo hapo nikaanza.
Sasa ndio hiyo kitu kibaya.
Huo ni itakuwa tuna fake.
Wewe ukiomba samahani. Mfano mzuri wewe ukikoseaga majambo yako. Unapoona samahani.
Hata wewe mwenyewe waga ungekuwa hapo.
Unaanza utaanza. Tukaangalie movie na kuitikia ndio na kuwa tu nomo. Wewe nakuwa tena muda mwingine najishtukia nimejibu hivi, huenda huyu atahisi bado na dukuduku.
Au no. Alafu kwenye swala la majibu wewe ndo una majibu mabaya sana.
Je, nicheke kwanza wewe unavyonisushua.
Una majibu mabaya. No, wewe unapenda wewe una mtindo wa kumaanisha. Inaweza kuwa tu kitu kidogo. Mfano mzuri, juzi tulikuwa kwa wifi yako. Ukaniambia hivyo, oh, wifi amenikataza nisiondoke na mtoto, niko naye sijui hapa mimi. Mimi nikamwambia, hayo mtajuana mwenyewe na wifi yako. Ukanitumia message, yani unavyonisushua. Kukwambia neno hayo mtajuana wenyewe na wifi yako ni kukushushua.
Unavyoongea. Mtajua naye yenyewe na ifi yako. Sasa mimi sasa ile inavyo sound ndo sipendi. Ndio kinachonikasirisha.
No, lakini ni neno tu la kawaida, ni kwamba wewe umeniambia tu wifi ananikataza, nikamwambia alafu hata sister naye alinipigia, nikamwambia hivyo hivyo mtajuana wenyewe.
Utajuana mwenyewe sawa, ni kawaida. Sasa wewe mnavyoongea na mnashushuanaga na dada yako, ni nyinyi mnawezana. Kwamba hata ukiongea hivi, mimi kuna sound ukinitolea kweli nabadilika na mwenyewe unajua. Kwamba ukiongea hivi nabadilika kweli, yani mood inakata.
Wewe unamaanisha sana.
Sio namaanisha.
Ndio shida.
Kuna vitu lazima unakuwa unajua, sio hujui, unajua kabisa kwamba nikiongea hivi na Samira hiki hapendi. Hiki nikiongea hiki atafurahi.
Sawa, lakini mimi siku nadhani siku hizi tu.
Wewe unashushua bwana, wewe kushushua kwako mimi ndo unaniuzi.
Wewe una tafsiri tofauti.
Unashushua sana. We, mashushua ya TikTok unaniletea mimi we. Mimi sipendi.
Una tafsiri tofauti tu.
Sasa ndo mimi najua unanishushua. Ndio maana nakwambia kila mara, hey, mbona unanishushua?
Hapana.
Unasema hey.
The way, ngoja unajua kitu kimoja. Mimi naweza nikawa nimekutumia message, wewe ukaisound kwa, yani ukaisoma kwa sound yangu. Kwamba huyu hapa kaitamka hivi au kaisema hivi, na ndio maana unaonaga hivyo.
Ila nachocheka kitu kimoja. Nazunguka kesi we. Hamna hata atakayeweza kutuliza.
Tufanyaje?
Hamna atakayeweza kutusuluhisha.
Kutusuluhisha?
Tunamaliza wenyewe.
Na ndio hivyo, kesi lazima mmalize wenyewe. Kwa sababu hao watu nyinyi hawajui nyinyi mnazungumza nini. Ila tu sometimes vitu vingine wanaambiwaga watu ili kama itatokea chochote kingine mbele, wale watu watakuwa tayari wanajua, wana picha kile kitu ambacho kimekuwa. Japokuwa si vizuri watu kujua vitu vyenu, lakini sometimes kuna vitu lazima watu wajue ili mradi wawe na picha tayari kwa lolote ambalo litatokea baadaye. Si ndivyo?
Lakini sio la kwenda kumpa simu mtu kuniandikia message ya msamaha.
Ile ilikuwa tu ni moja, ile ni moja tu ya namna ya kuchekecha ili mradi tu vitu viwe sawa.
Oh.
Yaani wanasemaga hata kama hela, hakikisha hela unayo, haijalishi hiyo hela unaipataje. Ila cha kwanza uwe na hela. Kwa mimi nilichokifanya, kwanza unisamee. Namna msamaha nimeutafuta wapi, nimefanyaje? Hiyo sio issue. Issue unisamee. Basi.
Sawa. Shega.